Tukakuheshimu kwa njia tofauti, lakini kumbe naye Bwana hajakudhamini. Kwa hivyo kama uko hapa na ungependa kudhaminiwa, tafadhali fuatana pamoja nami kwa hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini wengine mnaendelea kuandika muumini atakayedhaminiwa na wengine mshaandika. Kwa hiyo hali ningependa niwape pole wapendwa ambao mmepoteza ndugu yenu na shemeji, na tunawaombea katika huu wakati ya kwamba Yesu awapatie moyo wa uvumilivu, na vile vile maandiko yanavyotuambia katika kitabu cha Wathesalonike ni kwamba sisi waumini ambao tunatumaini la uzima wa milele, hata wakati tunahuzunika, huzuni yetu haiendi kiwango ambacho ni cha kuonyesha kwamba tunakuwa tu kama watu wa kawaida wa dunia ambao hawana tumaini. Sisi tuna tumaini. Haleluya. Kwa hivyo mjipe moyo katika Bwana na ataweza kuwatia nguvu. Sawa sawa. Hilo neno ambalo tumelisoma, Paulo akiliandika kwa kumwandikia Timotheo, kuna mambo ambayo alikuwa tayari amemwambia ya kwamba Timotheo aweze kukumbusha kanisa. Akamwambia awakumbushe mambo hayo akiwa anawaonya machoni pa Mungu, na akamwambia awaambie ya kwamba wasiwe na mashindano na maneno ambayo hayana faida. Kwa hivyo ina maana kwamba kulikuwa na watu kanisani ambao walikuwa na udhaifu wao na upungufu wao, lakini kumbuka wote waliitwa waumini. Haleluya. Hayo maonyo yote yanaonyesha, ukiangalia kuanzia mstari wa 14 unaona Paulo anamwambia awakumbushe, yani wajiepushe na mambo mengine ambayo hayatawaletea faida. Na akamwambia Timotheo ni vizuri yeye mwenyewe naye pia ajitahidi kujionyesha kuwa amekubaliwa na Mungu, akiwa kama mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, huku akilitumia neno la Bwana kwa halali, neno ambalo ni la kweli. Na akamwambia ajiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, na akasema bado kuna wale wataendelea na hayo, na akataja baadhi ya watu ambao mambo yao yataenea kama donda ndugu. Akataja kuna Himenayo na Fileto, na akasema hao watu waliikosa imani. Imagine wako kanisani lakini washaikosa. Sasa hawa watadhaminiwa aje? Okay. Akasema ya kwamba hata kwa kule kuikosa imani wameanza kusema kwamba siku ya kiyama ishaisha, na kwa hiyo hali wanaipindua hata imani ya watu wengine, ikiwezekana wafanane na wao. Na Paulo akimalizia, ndio sasa tufikie haya 20, akamwambia Timotheo eti lakini ijulikane msingi wa Mungu ulio imara umesimama, ukiwa na muhuri hii ya kwamba Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Kwa hivyo kanisani Bwana anawajua walio wake na vile vile anawajua wasio wake. Mimi natamani kuwa wa Bwana. Haleluya. Sawa, sasa tukiangalia mstari wa 20, Paulo akaendelea akiwapa sasa, akimpa Timotheo mfano kijumla, akasema basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima na vingine havina. Eti katika nyumba moja, nyumba iliyo kubwa, havimo vyombo vya aina moja, sio vya dhahabu peke yake, sio vya fedha peke yake. Na nyumba hiyo ni nini? Kanisa ni nyumba kubwa. Kanisa ni nyumba iliyo kuu. Lakini jambo ambalo Paulo alitaka Timotheo asitarajie watu hawa wote watakuwa kitu kimoja. Asitarajie kama labda ni kubarikiwa watabarikiwa wote. Asitarajie lolote ambalo yule anayemaanisha atatendewa na yule mwingine asiyemaanisha eti naye pia atatendewa. Nini Paulo alitaka Timotheo awe na ufahamu ya kwamba kuna uwezekano watu wakakaa kanisani miaka mingi lakini wakawa na shuhuda tofauti. Haleluya. Wakakaa kanisa moja, wanafunzwa na walimu wale wale, wanahubiriwa na wahubiri wale wale, wanaongozwa na viongozi wale wale, lakini ushuhuda ukawa umetofautiana. Mwingine ana ushuhuda wa kufaulu, mwingine ana ushuhuda wa kutofaulu, lakini katika nyumba moja kubwa. Sasa anamwambia ya kwamba eti havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu. Kasema vingine ni vya mti na vingine ni vya udongo, vingine vina heshima na vingine havina heshima.
Wote kama wanadamu ambao tumemjia Yesu, tulikuja na tumaini. Kuna vile tuliwahi kusikia mtu akishuhudia ama mtu akihubiri na kuonyesha yale ambayo yanapatikana mtu akiwa kwa Yesu, na ushuhuda huo ukatuvutia na ukaweza kutuleta. Na wakati tulipokuja, labda tukawa tunakaa tukingojea ya kwamba na sisi vile vile tutafanyiwa vile yule aliyetushuhudia alivyofanyiwa. Lakini sasa huenda tukakosa kufanyiwa kwa sababu sisi tulipokuja ndio tulikuja tukiwa udongo, ndio tulikuja tukiwa hatudhaminiwi, ndio tulikuja tukiwa hatuna ubora ama umaana. Lakini wakati tunapokaa na kuendelea kusikia neno, linaweza kutufanya kuwa tofauti kama tutataka. Haleluya! Lakini kama hatutataka, bado tutasalia wale wale. Na ndio akasema eti vyombo vingine katika nyumba, vingine ni vya udongo na vingine ni vya dhahabu na fedha na mti. Na hiyo nyumba kubwa imelinganishwa na kanisa, na kwa sababu ndani ya kanisa kila mtu amekuja akiwa na mashida aina tofauti. Nia yetu na lengo letu kwanza ni uzima wa milele. Hapo tusisahau ndio tunalenga. Haleluya. Huko ndio tunalenga kwanza. Na ukumbuke katika Injili ya Mathayo 6 na haya ile ya 33, Yesu akaambia wanafunzi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki zake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hivyo ina maana kwamba wakati Mungu atakapotudhamini, atatudhamini kwa sababu tushajiunga na kikundi ambacho kinaenda mbinguni. Atatudhamini kwa sababu tushajiweka katika jamii ambayo ni jamii ya Mungu, ni watu walioamua kuhama katika dunia. Yaani unaishi duniani lakini mawazo yako na maono yako ni mbinguni, na lolote unalolitenda hautendi kama watu wengine, lakini unatenda ukilenga kumpendeza Bwana. Haleluya. Sasa wakati unapoendelea hivyo, naye Mungu atahakikisha yale mengine ambayo haukuwa unapata ataanza kukuzidishia, kwa maana umekuwa sasa chombo cha kudhaminiwa. Haleluya. Kwa hivyo kama kuna muumini atakayedhaminiwa, ni yule ambaye imani yake inaendelea kukua wakati anapolipokea neno. Ni yule ambaye imani yake inaendelea kuongezeka wakati anaposhiriki neno la Mungu. Na ndio sababu akasema vingine vina heshima na vingine havina heshima. Ndio kila mmoja angependa kuwa wa heshima, lakini kumbuka vingine havina. Kwa hiyo hata kama tutatamani kuwa wa kudhaminiwa, tukitamani kuwa wa heshima, lakini tukumbuke bado kuna vingine ambavyo havina heshima. Sasa ili niwe na heshima kuna masharti. Ili nisiwe na heshima naweza ishi vile ninavyotaka. Sasa ina maana kwamba katika nyumba ya Bwana na yeye pia anatarajia nibadilike. Haleluya. Vile nilivyokuja nilikuwa na dosari, nilikuwa na kasoro, kuna yale sikuwa najua, na kwa hivyo nilitenda vile nataka. Lakini baada ya kuendelea kujifunza neno lake na kuyajua, basi anatarajie niwe nikiendelea kubadilika, kubadilika kutoka katika giza na kuingia nizame kabisa katika nuru, na kuanzia hapo na yeye ataanza kunidhamini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huangalia kwa njia tofauti katika nyumba zetu. Tukitoa mfano, tunaona katika nyumba zetu kuna vyombo ambavyo tumedhamini na hata tumeziweka kwenye kabati. Napata mtu amenunua kabati nzuri, amepanga baadhi ya vyombo vyake pale, na amebarikiwa na mtoto, pengine ni mtoto mmoja. Mtoto mmoja huko kwetu huwa tunasema mtoto wa kwanza, huyo ni wa kufurahia sana. Anakupatia aina fulani ya majivuno. Unajivunia. Kama umewahi kusikia wimbo mmoja kule Western huwa unaimbwa, mwana mbeli bayaye, mwana mbeli bayaye, mwana mbeli neshiko. Yaani yeye ni wa kujivunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata huyu mtu amejaliwa na huyo mwana mbeli, mtoto wa kwanza. Lakini hata kama ndiye mtoto wa pekee aliye naye wa kwanza, utapata kale katoto kakitaka maji ama chai kanawekewa kwa plastiki, na hapo na vikombe vya heshima sana kwa kabati. Kwa nini anakapatia kwa kwanza? Hapo awali kulikuwa na mikebe hii ya kasuku. Napata mtoto wa kwanza wa kujivunia akipewa maji anawekewa kwa plastiki kasuku. Yaani ina maana kwamba hata kama huyu mtoto Yeye ni wa thamani, lakini umri aliomo kuna vitu hawezi akavilinda vizuri. Na ndivyo navyo Mungu alivyo. Wakati tuliingia kwake, kwa nyumba yake, tukaingia kwa imani, tukaanza safari ya imani, kuna vile tulikuwa tunaelewa maneno. Na yeye anaanza kutupima kuanzia hapo. Anatarajia sisi kama watoto tuanze kukua. Na kama tutakuwa, tukue tufikie umri fulani. Kwa mfano sasa, hata wewe uliwahi kuwa mtoto wa mama yako. Uliwahi. Na kama ni kasuku ulitumia. Kwanza wengi wetu tulikuwa tunapewa na kimbo. Ile mkebe wa kimbo, hata ukitupa chini ukonge na mawe haupasuki. Sasa tulipotoka kwa utoto, saa hii ukitoka ukienda kwenu, jamani, wanakutafutia hiyo plastic ama hiyo mikebe. Anaenda kwa kabati, anaangalia kikombe kizuri kulingana na vile unatoshea na vile unavyoweza kulinda kile unachopewa. Kama ni vikombe vile ambavyo ni vya heshima, unajua kikianguka kitapasuka. Sasa wewe umekomaa, utapewa hicho sababu tayari unaweza kukitunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati imani yetu inapokuwa, hivyo ndivyo Mungu ataanza kututhamini na kutupatia yale ambayo tunatarajia ama tunatamani. Kumbuka kwamba haya yote yanasemekana ni katika nyumba moja, ni katika nyumba moja. Kwa hivyo ni katika jamii ya Mungu, ni kwenye kanisa, ni kwa wale ambao walisikia mwito, ni kwa wale walisikia neno wakakubali, wakaitikia mwito, wakasema mimi naamua leo ninatubu dhambi zangu, nakubali nitabatizwa kwa jina la Yesu kwenye maji na nitapokea Roho Mtakatifu. Alafu huyo mtu sasa anakuwa ni mmoja wa watu wa nyumbani mwake Bwana. Hiyo nyumba ni kubwa, kumbuka ni kubwa. Haleluya. Sasa unaweza kuchagua kwamba wewe unataka kuwa chombo cha heshima ama unataka kuwa cha kudharauliwa. Maana kando na heshima si ni kudharauliwa. Ya, sasa maandiko yanasema katika nyumba moja kubwa havimo vyombo vya aina moja, sio dhahabu na sio fedha tu, tena kuna vya mti, tena kuna vya udongo. Unaweza jiuliza, wewe katika nyumba ya Bwana wewe ni chombo gani? Haleluya. Mwenyewe ukijifanyia tu hukumu, unaonaje? Wewe ni chombo gani? Mahali umefikia. Unaweza jijibu moyoni, lakini tafakari neno hili, wewe ni chombo gani? Haleluya. Wewe ni chombo gani? Kuna uwezekano ulipokuja haukuwa chombo cha thamani. Kuna vile ulichukuliwa, kuna vile ulimwengu ulikuchukulia, kuna vile hata watu wa jamaa yako walivyokuelewa. Haukuwa na heshima fulani, haukuwa unapewa yani heshima yako, ulishushwa hadhi. Lakini vile maandiko yanavyosema, uzuri wa Mungu wetu si lazima nisalie vile nilivyokuja kwake. Naweza kubadilika kutoka kwa chombo cha udongo halafu nikawe chombo cha heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo tunayaona hata katika maisha yetu ya kawaida. Unapata unapoenda kuingia kwa gari, hata makanga wenyewe wanaangalia. Akikuangalia anaona wewe ni mtu tu hivi hivi. Anakuambia kiti ndio hiki, na anakuonyesha chake. Gari imejaa. Kiti cha makanga tangu lini ukikalia wewe? Tangu lini makanga atakuachia wewe urudi ukae huku? Maana ukikaa pande nyingine tayari ni kiti kile na kimeshikana na mlango hapa, hautaanguka. Lakini mara nyingi kwa sababu yeye ndio wakushuka na kuingiza watu wengine, basi ni lazima wewe uingie uwe pande hiyo nyingine, na hapo mpenye anakuonyesha sasa hautakaa, pengine upewe sambasa. Ya, kuna kamti wanaita sambasa, mwingine aliita sosa. Sasa wanatangulia kutuangalia, anatupigia hesabu. Huyu sambasa atakalia. Sasa anakuambia ingia. Ukiingia unakuta viti zimejaa. Sasa wewe utakaa wapi? Kwa sambasa, sababu wewe ni chombo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Shetani anatufanyia hesabu vile tulivyo, lakini Mungu anasema tunaweza kutoka kwa chombo cha udongo, kwa chombo cha kutoheshimiwa, na tuingie kwa chombo cha kuheshimiwa. Haleluya. Ya, ukikaribia gari unafunguliwa mbele, ama wanakuonyesha viti. Ya, ingia. Lakini unaambiwa ingia na hakuna kiti.
Basi hivyo, hiyo ndio hesabu sasa unatoshea. Inakusaidia kujipima kwamba wewe ni chombo cha aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Ya, chombo cha aina gani? Mungu anataka kila mtu, ni mapenzi yake ya kwamba kila mtu afikie kiwango hicho cha kuheshimiwa. Halikuwa jambo rahisi alipokuwa anamuumba mwanadamu. Aliplani kwanza. Vitu vingine viliumbwa kwa neno. Akifikia mwanadamu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na maandiko inasema akamfanya akitumia mikono. Haleluya. Kwa hivyo wewe haukuwa tu chombo hivi hivi wakati uliumbwa, ulikuwa wa thamani, lakini dhambi ikaondoa ule uthamani wetu. Sasa tukitaka kurejeshewa huo uthamani, maana unaposoma Warumi 3:23 inasema kwa maana wote wamefanya dhambi na wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa wakati tumepungukiwa utukufu, tunaishi bila utukufu, hatuna heshima, hatuthaminiwi, hata ulimwengu wenyewe haututhamini. Lakini wakati tunapotaka kurejesha ule utukufu, turejeshe ule uthamani, tunatangulia kugundua sisi ni wenye dhambi. Kisha unapotubu, ubatizwe kwa jina la Yesu, upokee Roho Mtakatifu na ujizoeshe kuishi maisha matakatifu ukimpendeza Mungu kwa kila jambo. Elewa kwamba ule utukufu unakurejelea. Haleluya. Na utukufu ukirejea, hata makanga wakikuangalia nao pia wanakupigia hesabu. Anasema huyu sambaza hatosheki. Chombo cha heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kutafuta kazi, lazima hata wale wanapeana kazi waangalie. Hawezi kuambia tu kuna kazi na kumbe ile kazi iko hapo ni ya kifagio, sababu tayari wewe ni chombo. Haleluya. Ungependa kuheshimiwa? Chagua Yesu. Haleluya. Kwa maana tunaweza kutoka katika hali ya chombo cha udongo na tuingie katika hali ya chombo cha dhahabu. Tunaweza, ikiwa tutakubali kutembea sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii inatuonyesha kwamba kuheshimiwa na Bwana sio bahati, si bahati. Ili Mungu akuheshimu na kukudhamini sio kibahati, ila ni tuzo la kujitakasa kwako wewe kama muumini. Kuheshimiwa na Bwana ama kudhaminiwa na yeye sio bahati, maana akikudhamini kuna mambo ambayo atakufanyia. Haleluya. Kukutofautisha na watu wengine. Lakini elewa, sio bahati. Tutofautishe katika dunia hii. Kuna watu tunaweza fikiria wamebarikiwa, lakini kumbe wamebahatika. Na bahati ni tofauti na baraka. Kwa mfano, kuna mtu mmoja sehemu zile Ukikuyuni nilikuwa naishi kitambo. Huyu mtu alikuwa na mfanyakazi, alikuwa amekuwa na ng'ombe wawili hao wa kukamua, na akawa na mfanyakazi mmoja. Sasa huyu mfanyakazi siku moja alienda kwenye shamba la nyasi la huyu mtu na akapata kabaki kengine hivi ka green. Hizo bagi zilikuwa zinatumiwa zamani na watu wa benki ama watu wa posta. Akapata kamefungwa vizuri na kalikuwa na pesa. Kamefungwa mpaka kamenyongwa hapa juu, lakini huko chini kote kumejaa, na sio silver ni manoti. Sasa huyu kijana akaamua kwamba atakuja polepole, akaambia bosi wake, nimeokota hii, na bosi akamwambia asante. Lakini ndani ya hizo fedha zote bosi alimpatia 5,000 na akamwambia, nani, hapa kwangu utaishi ile miaka unataka, lakini hakuna mfanyakazi mwingine atakuja hapa awe juu yako, hata nikiajiri wengine watakuwa chini yako. Sasa huyu jamaa akapewa 5,000, kaenda kwao na 5,000 nyakati hizo ungeanzisha kanyumba. Akaenda akaanzisha kanyumba, lakini hakumaliza kujenga, atakuja kumalizia na mshahara. Sasa huyu mtu akatajirika, akaongeza ng'ombe, akaongeza shamba, akaongeza wafanyakazi. Swali langu ni je, ni kubarikiwa ama ni kubahatika? Haleluya. Tofautisha bahati na baraka. Mungu Alimwahidi Ibrahimu aende katika nchi ya Kanaani, alimwambia nitakubariki huko. Sasa sio kwamba utaishi kibahati. Kwa hivyo ninalomaanisha ndio hili. Kuna watu tunaweza tamani huko nje ya imani, lakini wamebahatika. Unawaona wako sawa, anatembea kwa gari, ana mambo mengi amefanya ya maendeleo, lakini ukimwangalia unaona hayuko karibu na Yesu, lakini anaonekana kuwa na vitu. Vitu vingine ni kubahatika na vingine ni wakati mwingine shetani hata amewabariki wengine na baraka za giza ili wasimuone Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe neno la Mungu ya kwamba wakati tunapodhaminiwa ama kuheshimiwa na Mungu sio bahati. Hutupea heshima hiyo kama tuzo, kama taji. Tunahesabiwa kama, yaani inakuwa ni kama kutuzwa na Mungu kwa yale mema ama kwa kule kujitakasa tumejitakasa. Kwa mfano ukisoma James chapter 1, kitabu cha Yakobo 1 na usome mstari wa 12. Kitabu hicho kinasema heri yule mtu anayebaki mwaminifu wakati anapojaribiwa, kwa maana atapokea tuzo. Tafsiri yake atapokea taji ambalo Bwana amewawekea wanaompenda. Haleluya. Kwa hivyo ukiangalia utaona kwamba kumbe kuna watu ambao Mungu hutuza kwa sababu ya kujitakasa kwao, kujitolea kwao, kumpendeza kwao, kumtii kwao. Alafu Mungu anaangalia anasema, kwa yale huyu amefanya nami nitamtuza. Haleluya. Kwa hivyo tuelewe kwamba kuna vyombo ambavyo Mungu ameamua kuheshimu. Kuna watu ambao Mungu hudhamini, lakini ili awadhamini ameangalia vile walivyo, ameangalia vile wamejipeana kwake, ameangalia vile wamejitolea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma maandiko yanayoongea juu ya upendo, tunaona katika Yohana 3:16 eti Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Sasa hiyo ni jumla ulimwengu. Tunaweza ridhika na kusema hata mimi nilipendewa ndani ya ulimwengu, lakini kuna upendo ambao unaweza kuleta tuzo. Haleluya. Unaposoma Proverbs chapter number 8 verse number 17, Mithali 8:17, Bwana anasema nawapenda wanaonipenda na wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Kwa hivyo ina maana kwamba sasa huo upendo sio wa jumla, ni upendo wa kuwatuza, ni upendo wa Mungu kuwariwadi wale watu ambao wamemfurahisha. Haleluya. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba kuheshimiwa na Mungu sio kibahati. Lazima tuelewe ni jambo la kufanyia kazi ili na sisi tutuzwe. Uko katikati ya wengine, unaabudu na wengine, unapoomba wengine pia wanaomba. Lolote unalolitenda huenda wengine wanalitenda. Kwa hivyo ni kujiuliza, naweza kufanyaje ili na mimi niheshimiwe? Haleluya. Naweza fanyaje nitoke katika chombo cha udongo na cha mti nihesabiwe chombo cha dhahabu? Naweza fanyaje? Jaribu kuangalia vile wenzetu ambao pengine tumezaliwa nao, tumetembea nao, wengine tumesoma nao, wengine tumecheza na wao mchezo wa aina yoyote, lakini unapata wakati anapotaka kujiingiza katika siasa lazima ajiandae tena na pesa za kutoa. Anapeana, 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 mwishowe utaona kama amepata kiti cha MCA, unapata huyo mtu anaanza kuitwa kwa upole mheshimiwa. Sasa sio mdharauliwa vile mlicheza na yeye jana, ni mheshimiwa. Atakapotoka hapo pengine tena aweze kuwania kiti kingine kama kile cha eneo bunge, unapata uheshimiwa unaendelea ukiongezeka. Wakati atatoka kwa hiyo, umpate anawania kiti kile cha uliwani, cha ugavana. Akishapata, unapata sasa ana heshima ingine ya juu, mpaka mke wake anaitwa first. Yeah, ma first lady hapa Kenya saa hii ni wengi. Lakini hiyo imekuja na nini? Bwana Yesu asifiwe. Imekuja kwa sababu ya kile kiti amepata. Lakini kitambo apate, fikiria ameanzia wapi? Kwa hivyo tuko katikati ya wenzetu na tuko katika nyumba moja kubwa.
Na hii nyumba moja kubwa inaweza toka ma MCA. Siongei wale wa dunia, naongea habari za kiroho. Haleluya. Hii nyumba moja kubwa inaweza kutoka hao wanaoitwa maseneta. Hii nyumba moja kubwa inaweza kutoka wale wawakilishaji wa bunge. Hii nyumba moja kubwa itatoka hao ambao tunaita gavana. Lakini kitambo wafikie hapo, lazima uelewe hata na wewe ulikuja ukiwa udongo. Kwa hivyo hali uliomo leo isikujalishe, ni wewe kufanya kazi. Fanya kwa imani. Haleluya. Katika nyumba moja kubwa havimo vyombo vya fedha na dhahabu tu. Kwa hivyo ukituangalia unaona wengine ni dhahabu, wengine ni fedha, na wengine ukiangalia ni miti, na wengine udongo. Na kitambo uangalie wengine, tangulia nani? Ya kujiuliza, mimi ni chombo gani? Udongo, mti, fedha ama dhahabu? Lakini wote tunatamani kuwa sawa na dhahabu ambayo inathaminiwa. Haleluya. Inathaminiwa zaidi. Hata wale wanaokimbia, wale ambao huwa tunawaona wengine wakiwakilisha nchi ya Kenya, akiulizwa unasikia anasema nalenga kuleta dhahabu hapa Kenya. Yaani anapokimbia analenga kuleta dhahabu, kwa sababu nayo ikija inakuja na pesa, yeye pia analipwa, na hiyo ndio inaitwa tuzo. Lakini niambie, before afike hapo, mazoezi yamejaa. Tembea sana katika maeneo yale ya Wakalenjin, utapata watu kwa njia, utafikiria hawa watu huwa hawalali. Saa 11 asubuhi unapatana na wanaume kwa wanawake, wote wanachapa zoezi. Na sisi nasi katika nyumba ya Bwana tunataka kuwa vyombo vya dhahabu. Je, tunafanya nini? Haleluya. Una nafasi ya kutafakari neno la Bwana? Una nafasi ya kulifanyia kazi? Ama Mungu ataamuka tu na kusema kuanzia leo wewe ni gavana, kuanzia leo umetoka, umehama kutoka kwa mdharauliwa, sasa wewe ni mheshimiwa. Hatafanya hivyo. Kuna kitu anaangalia. Lakini kumbuka, wingi wetu tulikuja kwa Bwana wote tukiwa vyombo aina ya matope, vyombo vya kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Vyombo visivyopendeza. Tulikuja tukiwa sawa na udongo, lakini vile maandiko yanatuambia kama kuna vyombo vya dhahabu katika nyumba ya Bwana, basi tutamani kuwa vyombo vya dhahabu, ili na sisi tuwe na heshima zetu. Heshima hii sio watu tu watatuheshimu. Heshima hiyo tunatangulia kupata kibali kwa yeye aliyetuumba. Haleluya. Alafu mwishowe anatupea kibali sasa kwa wengine. Wakati anatupea kibali, unaenda kwa ofisi yoyote unatafuta kazi, ukiwa na kibali cha Mungu unapata mlango umefunguka. Kama hauna kibali, unafika pale unasikia ile kazi unataka, mwingine amekuja akachukua. Kama sio hivyo, unaambiwa kazi yenye iko wewe huwezi kuifanya kwa sababu haujapata nini? Kibali. Kwa hivyo heshima ambayo Mungu anatuheshimu sio bahati, lakini ni tuzo. Ukifanya mema, ukijitofautisha na wengine, uwe tofauti, yaani unatoka kwa ubaya ukiingia kwa uzuri, bila shaka utakuwa chombo cha kupata heshima. Mstari wa 20 umeongea kana kwamba anazungumzia vyombo vya kawaida vya nyumbani kama mabakuli, masufuria, beseni na kadhalika. Lakini ukiangalia haya ya 21 inakuonyesha vyombo hivyo ni vipi. Angalia mstari wa 21. Nasema hivi: basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Sasa unaweza ona chombo hicho ama vyombo hivyo ni vipi? Ni wanadamu. Ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, sasa ni mwanadamu akijitakasa kujitenga na watu wa kawaida, asifanane na wao, asienende katika njia zao, awe anaweza kupambanua ni wagani walio kwa njia ya Mungu na ni wagani wasiokuwa kwa njia ya Mungu. Atumie neno lile ambalo mwandishi wa Zaburi aliliandika katika Zaburi moja kuanzia mstari wa kwanza, akasema wa kwanza hadi wa tatu, heri ni yule mtu asiyekwenda katika shauri za wasio haki, wala hakusimama kwa njia za wakosaji, wala hakuketi kwenye baraza la wenye mizaha, bali kuitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku, maana hiyo ndiyo inayompendeza. Haleluya. Akasema eti atafananishwa na mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uenezao mizizi yake katika kile kijito. Alafu anasema tawi lake ama jani lake halinyauki. Akamalizia kwa kusema na kila afanyalo atafanikiwa. Atafanikiwa. Kwa nini? Ona mahali ameanzia. Alijiangalia, akajua pia yuna wenzake, lakini akaamua ya kwamba kwa sababu hawa hawaendi katika shauri la haki, nitajitenga na wao. Kwa sababu hawa wanapenda njia za ukosaji, nitajiepusha nao. Kwa sababu hawa wanapenda kukaa katika baraza la mizaa, mimi nami nitakuwa mbali. Unaona, toba sio maneno peke yake. Toba ni tendo la kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Toba ni kubadilika kabisa. Wengi wanakiri kwamba wametubu, wengi hukiri kwamba wamempokea Yesu, lakini matendo ya kutobadilika ndiyo Mungu anaona. Na wakati anapoyaona hata anashindwa sasa, hiki chombo kitaendelea tu kuwa matope miaka hii yote. Unapata mtu alipokea Yesu kitambo, lakini sasa anaishi akiwa mti ama matope. Kuna utofauti? Hakuna, kwa sababu mtu mwenyewe hakujitenga na waovu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu anajiita Mkristo, lakini matatizo yake si lazima atatue Kikristo. Akitatizika aombe Mungu kwa muda, aone Mungu hajaleta mabadiliko. Na tumesikia wapendwa wakishuhudia hapa ya kwamba walingojea mpaka Mungu akaleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna uwezekano upate umemuomba Mungu haujaona mabadiliko, na sio kwamba amekataa, kumbe anakupima wewe, na unapata mtu huyu ameamua ya kwamba afadhali tatizo langu nitatulie kwa mganga, iwa itakuwa rahisi. Napata huyu mtu ameenda kwa mganga, alafu anafanyiwa vituko, wengine wanakatwa alama, wanachanjwa, na bado huyo mtu tena ataenda kukaa katikati ya watakatifu, na bado atasema mimi nimeokoka tu. Hiyo ina maana kwamba hiki ni chombo ambacho kikiendelea hivyo hakuna siku kitawahi kuwa dhahabu. Kitaishi kikiwa udongo, kitaishi kikiwa udongo. Haleluya! Hakuna siku chombo hiki kitageuka kitoke katika area ya mti ama ya udongo, kwa sababu amejiunga na vikundi visivyomfurahisha Bwana. Hana nafasi ya kutafakari sheria ya Bwana. Kwa hivyo ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo. Unaona hiyo aya ya 21 imesema, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, wakina nani? Watu kama wakina Himenayo, watu kama wakina Fileto, watu wasiojali, watu ambao hujiunga na wabaya bila kujali, watu wasiojitenga. Sasa maandiko yanasema ikiwa mtu atajitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kama tutatamani kuwa vyombo vya heshima, lazima pia tuangalie mazingira ambayo sisi wenyewe tunaishi, tunatembea na tunakaa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kutembea na wezi alafu uniambie kwamba utakuwa mwaminifu. Utaiba. Utaiba na utaanza wizi pole pole. Ukitaka kujua utakuwa mwizi mbaya sana, sababu unakaa na wezi, unaanza hata kumuibia Mungu. Unaona, wezi ni mwizi hatari. Yaani pesa hizi ni zako, umefanyia kazi, ziko kwa mfuko wako, na za Mungu ziko hapo ambazo zinaitwa fungu, uko nazo, lakini unaamua tu wewe mwenyewe kufanya ukarabati. Unamuibia yule ambaye amekupea. Si tumesomewa maandiko yakatuambia kwamba vitu vyote vilitoka kwake na huko ndio vinarudi. Sasa ukiibia Mungu, wewe niambie wewe ni mwizi wa aina gani? Si unashinda hata wakina Wanugu.
Yeah. Tunapika Mungu ngeta na bado tumeokoka. Unasema Bwana Yesu asifiwe, amen. Mimi nashukuru Mungu tangu aniokoe sijawahi rudi nyuma. Nimeona wengine wamerudi nyuma, lakini mimi sijawahi kurudi nyuma. Lakini Mungu akiangalia umemshika kapara kwa shingo ukabaki na zake. Kwa hivyo atakuinua kufanya chombo cha kuheshimiwa. Mwizi ainuliwe, anatafutwa na akina Matiang'i huyo. Kwa hivyo kumbuka, katika ulimwengu wa kiroho kuna nini? Wakina Matiang'i. Haleluya. Utapataje heshima? Mungu atasababisha uingie gerezani kwa sababu wewe ni mwizi, tena mwizi mbaya. Unakuwa gerezani. Sasa uko kwa kanisa lakini uko wapi? Naamini kuna mtu ananipata. Leo unaweza amua ya kwamba nimekataa kuwa chombo cha kudharauliwa, nataka kuwa chombo cha kuheshimiwa, na itakugharimu kujitenga na hao, yaani wanaofanya mambo kama hayo, wasiomjali Mungu. Maana tumeambiwa katika aya ya 19, msingi wa Bwana ulio imara umesimama na una muhuri huu ya kwamba Bwana anawajua walio wake. Hata kama tuko kanisani wengi, Bwana anawajua walio wake. Tukitoa ushuhuda wa ukweli na wa uongo, Bwana anawajua walio wake, yeye anawajua. Lakini sasa ili aniheshimu itanigharimu. Haleluya. Sio kuamka tu na kusema sasa nimeokoka na ninangojea Bwana kunifanyia jambo. Atakutuza kwa yale ambayo umeyafanya. Atakutuza kwa kila tendo la imani ambalo umelitenda. Ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kuheshimiwa. Haleluya. Mungu haheshimu tu kila mtu. Mungu haheshimu tu mwanadamu yeyote, anaangalia ni kwa nini ni kuheshimu. Wewe ulipotoka kwako, tangu utoke kwako umekutana na watu wengi. Ni wangapi umekutana nao wenye unaita waheshimiwa leo? Waheshimiwa ambao labda wamesimamia maeneo fulani. Kuna uwezekano haukukutana hata na mheshimiwa mmoja, maana yeye hakuchaguliwa. Lakini wale walichaguliwa wengine wamehamia katika maeneo mengine, maana mapato ni mazuri, waanzie Buruburu, Runda, Karen na kadhalika. Lakini wadharauliwa wamebaki mtaani. Wadharauliwa wamebaki wapi? Kwa hayo sasa, huo mfano ninautoa kwa mambo ya dunia. Lakini sasa turudi katika ulimwengu wa roho. Kitambo Mungu akuheshimu, utakuwa umepitia nini na nini, utakuwa umefanya nini na nini, ndio sasa uheshimiwe. Akuhamishe kutoka maeneo ya wadharauliwa akuweke mahali pa waheshimiwa. Ni kujitakasa, ni kujitenga na waovu, ni kutenda mema, ni kumtii, ni kusikiza kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake anayotuagiza leo. Haleluya. Kwa maana anasema kwenye Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 1, itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake nikuagizayo leo, ndipo baraka hizi zote zitakukujilia wewe. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Alafu anasema hata chombo chako cha kuweka na kukandia unga eti kitabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema hata wazao wa wanyama watabarikiwa, uzao wa tumbo utabarikiwa. Alafu anasema Bwana atakuinua juu ya mataifa wote, na mataifa watakuwa anasema wewe ndio uliye heri, watakuheshimu sana. Eti Bwana atakufanya uwe juu tu, uwe juu tu. Na hapo Waswahili huwa wanasema aliye juu. Sasa hesabu ya Bwana sio hiyo, ati aliye juu mngojee chini. Bwana anasema tukitunza sheria yake kwa bidii, eti atatuweka juu tu, alafu atatufanya kuwa vichwa na wala sio mikia. Wapendwa, ni wangapi wamechoka kushika mkia? Kama umechoka mwambie Bwana leo Mimi sitaki kuwa mkia. Haleluya. Mimi nataka kuwa mbele. Ya, ukiwa mbele dalili hizo zitaonekana. Hata Mungu akikubariki na watoto nao pia watakuwa mbele. Shuleni mbele. Wanakuwa wanafanya vizuri, wanapata alama nzuri kila mahali. Mungu atafanya uwe wapi? Juu, juu, na hautangojewa chini. Shetani atakungojea chini, lakini hutateremka. Lakini angalia, nguzo za kukuweka huko juu ni kutii na kutunza maagizo ya Bwana. Hizo ndio nguzo zitakazokuweka uwe juu tu. Kwa hivyo kuheshimiwa na Mungu sio bahati, ni kutuzwa kwa yale tunafanya. Haleluya. Kwa hivyo swali litajitokeza, je, nimefanya kiasi cha Bwana kunituza? Nimefanya vizuri kiasi cha Mungu kunipatia award? Je, nimefikia kiwango cha kupewa tuzo? Ni haki yangu? Ama wengi tuko kwa kile kiwango cha kusema wakati ule Mungu amekufanyia jambo akakushangaza, amekubariki mpaka ukaona hii baraka na mimi nilistahili kweli. Urudi kwa maombi unasema, oh Bwana, mimi ni nani hata ukanifanyia hii? Mimi ni nani ukanipea baraka za aina hii? Yaani wengine tunapatwa tukiwa hatutarajii. Ndio sababu tunaweza omba maombi ya aina hiyo. Lakini swali ni je, ili tusiwe na maombi ya aina hiyo ya kwamba mimi ni nani ukanifanyia hivi? Je, umehitimu kutuzwa na Mungu? Umetoshea? Umefuzu? Je, uko sawa? Umequalify? Haleluya. Jiulize, umehitimu ili utolewe kwa chombo cha udongo na kufanyika chombo cha dhahabu? Umehitimu? Nini na nini inathibitisha? Hayo ni maswali yangu kujiuliza na wewe vile vile ujiulize. Kama hatujahitimu, basi ni vizuri tumuombe Bwana atusaidie ili tuhitimu. Haleluya. Vile nimesema kanisa ni nyumba kubwa, nayo imebeba vyombo vya aina mbalimbali, lakini sio lazima tusalie vile tulikuja. Si lazima nibaki vile nilikuja, na si lazima nawe ubaki vile ulikuja. Ulikuja ukiwa chombo cha udongo, unaweza kuwa wa dhahabu. Ulikuja ukiwa mdharauliwa, sasa unaweza fanyika mheshimiwa. Mungu huheshimu watu pia. Akikuheshimu anakuonyesha heshima zake kwa kukutuza. Haleluya. Lakini kwa sababu nyumba ni kubwa na imebeba vyombo vya aina tofauti, basi ninaweza jitakasa na wewe ujitakase na zote tuwe waheshimiwa. Haleluya. Tuweze kudhaminiwa na Mungu. Ukiangalia kitabu cha Waefeso sura ya 2 18 hadi 22, utasikia mwandishi akithibitisha ya kwamba kweli kuna nyumba ya Bwana na hiyo nyumba ni kubwa. 2:18 hadi 22. Ephesians chapter 2 nasoma verse number 18. Kwa maana kwa yeye sisi zote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Watu wa nyumbani mwake Mungu. Na hiyo nyumba tumepata ni kubwa, nayo imebeba vyombo vya dhahabu na fedha, udongo na mti. Akaendelea akasema mstari wa 20, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema hata kukua, hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Ukiangalia haya ya 18, ameanza kwa kusema kwa maana kwa yeye sisi zote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja, kuonyesha kwamba tulikuwa na kipindi ambacho tulikuwa mbali.
Tulikuwa na kipindi ambacho tulikuwa udongo tu. Tulikuwa na kipindi ambacho hatukudhaminiwa. Lakini kwa kifo, mateso, mauti na kufufuka kwake Yesu Kristo, ikawa sasa tumepata njia ya kumkaribia Mungu. Kristo akafanyika mauti ili sisi tuwe na uzima. Akafanyika maskini ili sisi tutajirike. Akapigwa mapiko micheleti ili sisi tupone. Kwa hivyo mpendwa, haijalishi kwamba nilikuja nikiwa chombo cha aina gani, naweza kubadilika kama nitataka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa kwa maana kwa yeye sisi zote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. Tumepata njia. Kwa hivyo njia iko. Nisipoipitia ni vile tu nimeamua. Lakini nikiamua naweza kuipitia na nikaribie. Maana nilipokuwa mbali basi Mungu akawa mbali nami. Lakini kulingana na Yakobo 4:8, mkaribiani Bwana naye atawakaribia. Haleluya. Sasa nilipoamua kukaribia na yeye naye akakaribia. Linalosalia ni kwamba niendelee kukaribia kabisa kwa kutii neno lake, na yeye atanikaribia. Akikaribia anakaribia na heshima na tuzo langu. Na kwa kipindi hicho sasa sitakuwa mdharauliwa, nitakuwa mheshimiwa. Sitakuwa chombo cha udongo, nitageuka kuwa chombo cha dhahabu ambacho ni cha kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa mbali, na huko mbali ndio tulikuwa na kilio. Huko mbali ndio tulikuwa wadharauliwa. Shetani alitutumia vile anataka, akatuharibia wakati, akatuumiza, akatuteka nyara, tukawa mateka wake. Lakini kupitia kwa kifo cha Kristo tumepata njia ya kumkaribia Mungu. Si ni vizuri kuitumia tu hiyo njia, tuwe tu karibu na tuishi katika uwepo wake, alafu heshima ile ianze kurudi pole pole. Haleluya. Ya kumpokea Kristo ni mwanzo wa heshima, kwa maana yeye mwenyewe ni mtakatifu na ni mtukufu, na sisi nasi tunapokaribia tutakuwa sawa na Musa alipoingia tu katika mlima wa Bwana akatoka na utukufu wake. Alitoka akiwa amebadilika. Mpaka Waisraeli, maandiko yanasema hawakuweza kustahimili kusimama mbele yake, maana Musa alikuwa anakaa ni kama anamemetuka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa uso wake unaonekana kumemetuka. Kumemetuka ni vile unaweza kuchukua upanga uweke kwa jua namna hii, alafu umulike upande wako, utashindwa hata kuutazama upanga huo, upanga mpya. Sasa hivyo ndio Musa alikuwa, na Waisraeli wakashindwa nini imefanyika. Kumbe ni vile aliingia katika mlima wa Bwana, akawa uweponi mwa Bwana, akatoka huko na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapomkaribia Mungu sana, kuzama kwenye neno lake sana, kulitii sana, sio kuchukua kiasi ambacho tunapenda. Ni kuchukua vile anavyopeana. Haleluya. Unajua watu wa Kristo wengi tumekuwa kama wale wadudu wadogo wanaoitwa chungu. Chungu. Wengine wanaita ochungulo. Wengine wanaita dhikiriri. Mnakajua kale kadogo kadhikiriri. Ako kadudu unajua kanapenda sana vitu vya sukari. Lakini la ajabu hata kakipata hapa kipande cha mua. Kipande cha mua kikubwa. Kanakata kakitu kadogo, hata ukiangalia mua wenyewe unafikiria hujatolewa kitu. Kanachukua tu kitu kadogo kiasi chenye kanaweza beba. Sasa Mungu hataki sisi tuchukue hivyo, tuchukue neno vile lilivyo. Haleluya. Usikate kale kasehemu kadogo kenye akata kuumiza, kenye akata kupea mzigo, lichukue vile lilivyo. Utaingia katika maeneo ya mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa sababu akilipeana anajua tunaweza kulibeba. Akipeana anajua tuna uwezo kama tunataka. Kwa hivyo kwa njia yake tumepata, yaani kwake kupitia kwa Kristo tumepata njia ya kumkaribia Baba. Na tumeambiwa katika aya ya 19, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Na hiyo nyumba ndio kubwa na ina vyombo aina tofauti. Vingine havina heshima na vingine vina heshima.
Akasema kinachotufanya tuhesabiwe watu wa nyumbani mwake Mungu ni kwa sababu tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Unajua kuna watu ambao hufikiria kwamba washafanyika wana wa Mungu, washafanyika watoto wa nyumbani mwake Mungu, eti kwa sababu sasa wameanza kuenda hekaluni. Lakini huko ni kufikiria tu. Hapa tunaambiwa ili tufanyike wenyeji wa nyumbani mwake Mungu, lazima kwanza tukumbuke mitume walihubiri nini. Haleluya. Mitume walizingatia kitu kinachoitwa Injili, na hiyo ndio Yesu aliwatuma kuhubiri. Ukisoma Marko 16:15 anasema enendeni mkahubiri Injili ulimwenguni mote kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ishara hizi zote zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha, watashika nyoka, wakinywa cha kufisha hakitawadhuru, wataweka mikono yao kwa wagonjwa nao watapata afya. Maneno hayo Yesu akisema, alisema chanzo chake ni Injili. Haleluya. Kwa hivyo ili tufanyike watu wa nyumbani mwake Mungu, sio vizuri tena kuchanganyikiwa na dunia. Lazima tukumbuke mitume walihubiri nini? Walihubiri Injili. Na Injili ni nini? Kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Na mwanadamu hushiriki Injili vipi? Hutubu, hubatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo, na hujazwa kipawa cha Roho Mtakatifu kwa ishara ya kunena kwa lugha mpya. Kuanzia hapo unaendelea kuishi maisha matakatifu. Sasa hapo utakuwa umezaliwa nyumbani mwake Mungu. Haleluya. Na kumbuka hiyo nyumba ina vyombo aina mbalimbali. Vingine vina heshima. Oh, pengine uchoke tu leo kuitwa mdharauliwa. Ukichoka utatafuta hiyo sehemu ya heshima. Haleluya. Mimi nimechoka kuitwa mdharauliwa. Sasa ninataka niwe chombo cha kuheshimiwa. Nataka niwe chombo cha dhahabu. Nataka niwe chombo ambacho Mungu anakithamini. Nataka niwe chombo ambacho Mungu anaweza kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Na itabidi niendelee kufanya kazi ili nikaweze kupewa heshima hiyo kwa njia ya kutuzwa. Mtu hapewi tuzo bila kufanya kitu. Haleluya. Aha, kama unatamani tuzo, fanya kitu. Fanya kazi. Kimbia utushinde, utapewa tuzo la namba moja. Haleluya. Fanya mema utupite, utapewa tuzo. Maombi yetu kwa wingi huwa watu wengine maombi yao hukataliwa kwa sababu huomba wakifikiria wao ni wa nyumbani mwake Mungu, na kumbe wametembelea wana wa nyumbani mwa Mungu. Lazima hili neno tulielewe. Unaweza kuomba na uwe na bidii na kuomba, na Jumapili wengine utakuja uombe na tena usaidiwe na maombi, lakini uwe tu unatembelea wana wa nyumbani mwake Mungu. Sasa we unaitwa mgeni tena mpitaji. Na sasa mgeni na mpitaji, maombi yao. Ukisoma katika Injili ya Mathayo 15 na uanzie haya ya 21 hadi 26, unapata mgeni na mpitaji kujibiwa namna gani. Yesu akiwa katika mipaka ya Tiro na Sidoni akakutana na mwanamke Mkananayo katika mipaka ile. Na huyo mwanamke naye alikuwa na shida, mtoto wake alikuwa, binti yake alikuwa amepakawa na pepo. Na maandiko yanasema ya kwamba huyo mwanamke akaja akakutana na Yesu na akamuomba akasema, Bwana mwana wa Daudi unirehemu, binti yangu amepakawa sana na pepo. Na maandiko yanasema wala yeye hakumjibu kitu. Yesu akamnyamazia. Unaona mpitaji? Maombi yako unaona mahali yanaingia? Mpitaji na mgeni. Na ndio tumeambiwa hapa tangu sasa, ninyi si wapitaji wala wageni, bali ninyi ni watu wa nyumbani mwake Mungu pamoja na watakatifu. Na akafafanua mstari wa 20, eti ni kwa sababu mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Haleluya. Msingi wa mitume na manabii. Injili haikuruhusu kunyunyiziwa maji eti umebatizwa, haikuruhusu kupita kwenye bendera eti unabatizwa, haikuruhusu kuchorwa alama ya msalaba na mafuta wala maji kwenye uso, kwenye kipaji cha uso eti unabatizwa. Injili hiyo haikuruhusu kupiga magoti kwa ndarama juu ama kusalimia askofu. Siku hizi ubatizo huko wapendwa, mtu anaenda Anatandia ndarama na magoti hivi, alafu anaombewa, amebatizwa. Sasa Injili inatuambia lazima kufa, kuzikwa, kufufuka, kutubu, kubatizwa. Na neno kubatizwa ni kutumbukizwa, ni kuzamishwa. Tafsiri yake ni kuzikwa. Haleluya. Alafu ukitoka hapo lazima pia udai Roho Mtakatifu ujazwe kwa ishara ya kuongea kwa lugha mpya. Ukishashiriki Injili, basi umezaliwa nyumbani mwake Mungu. Baada ya kuzaliwa, sasa kumbuka, lazima pia uwe na tabia ya pale ya nyumbani mwake Mungu. Umewahi kuona mzazi akijutia mtoto wake akisema, huyu mtoto hata afadhali wale hawana watoto, kwa sababu nilizaa mtoto hanisaidii, ama ananitukana ama ananipika. Ya Mungu akamwambia Nuhu ya kwamba hata yeye anajuta vile alimfanya mwanadamu wapi? Duniani, kwa sababu wanadamu wameijaza dunia dhuluma. Mungu naye akarecreate sababu ya kumuumba mwanadamu. Sasa wakati tumezaliwa mara ya pili, wacha tutafute tabia ya pale nyumbani mwake Mungu. Haleluya. Mwenendo wa watakatifu lazima tuwe nao, ili Mungu atutuse. Atatutusa kwa sababu 1, tumezaliwa nyumbani mwake. 2, tunayafanya mapenzi yake, tunaitii sauti yake baada ya kuisikia. Haleluya. Utatuswa kwa sababu ya kufanya vizuri, lakini kumbuka kuitisha maombi na wewe mwenyewe hautafuti kupokea wokovu, ujue kwamba kwa kukupenda, maana tunakupenda kama ndugu katika Yesu, tutasema tutaendelea kukuombea, lakini unahitaji kujua hayo maombi kulingana na hicho kitabu nimetaja cha Mathayo 15 kuanzia 21, yana sehemu ya pili tena. Huyo mwanamke Mkananayo aliponyamasiwa na Yesu, kumbuka walikuwa wanapitana hivi. Kwa hivyo Yesu aliendelea na safari na huyu mwanamke akaona, nimemuomba lakini hajanijibu. Huyu mwanamke akapinduka tena kumfuata. Na saa hiyo naye wanafunzi wa Yesu walikuwa wameangalia nyuma, wakaona huyo mama anapiga kelele akisema, mwana wa Daudi, simama unisaidie. Na Yesu wanafunzi wakaambia Yesu, wachana na yeye maana anapiga kelele nyuma yetu akitufuata. Na Yesu akawageukia wanafunzi akawa anaongea na wao, akawaambia, je, sikutumwa ila kwa watu wa nyumba ya Israeli waliopotea kama kondoo? Na huyo mwanamke akapata nafasi ya pili, akaja akapiga magoti mbele za Yesu akasujudu na akasema, mwana wa Daudi, unirehemu na unisaidie. Na Yesu akamjibu akamwambia, sikia mama, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kutupia mbwa. Sasa natamani uelewe hapa, ni mwanamke, lakini Yesu amemlinganisha na mbwa. Kwa hivyo kama haujazaliwa nyumbani mwake Mungu, uko sehemu gani? Ya mbwa. Na sasa ukiwa sehemu ya mbwa, hata tukiomba hatuna uhakika utafanyiwa, kwa sababu vyakula ni vya watoto. Mwenye tunaomba ndiye anapeana. Na sasa ameambia huyo mwanamke, kwa sasa vyakula alivyo navyo ni vya watoto, na si vyema achukue vilivyo vya watoto apee. Kwa hivyo wapendwa, hili ni neno lililo nzito sana. Tujaribu sana wale ambao hatujapokea Yesu, tutoke katika hayo maeneo ya umbwa, maana huwa sio garantii kwamba tukiomba tutapewa, hatuna uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiendelea chini mpaka 27, 28 utapata huyo mwanamke alijigundua papo hapo na akamjibu Yesu akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa nao hujishibisha kutokana na magombo yaangukayo kutoka kwa meza ya bwana zao. Yesu akamwangalia akamwambia, mama, imani yako ni kubwa na utendewe unavyotaka. Na kutoka hapo binti yake akapona. Kwa hivyo hiyo ina maana huyo mama aliungama, aligundua kwamba yeye kama Mkananayo na hawa ni Waisraeli. Kwa wakati huo Kristo alikuwa katika mwili na alitetea sana nyumba ya Wayahudi kuliko mataifa mengine, lakini kwa imani mataifa sasa wanapata msaada kutoka katika nyumba ya Israeli, kutoka kwa Mungu wa Waisraeli. Hiyo imani ndiyo imetuleta, na imani hiyo tukiifanyia kazi ni lazima tutatubu, tubatizwe, tupokee Roho. Haleluya! Na kutoka hapo tutakuwa wazaliwa wa nyumbani mwake Mungu. Watu wengi wanapenda kuombewa, lakini hawapendi kuzaliwa mara.
Ya pili. Wengi wanapenda vitu lakini hawamtaki Yesu mwenye kupeana. Wengi wanapenda kutuswa, Mungu awapatie tuzo, lakini kazi itakayoleta tuzo hawataki. Watu wengi wanakaa kama Naamani yule wa Shamu, yule jemedari wa Shamu tunayempata katika Wafalme wa Pili sura ya 5. Alisikia ujumbe akiwa huko kwao ya kwamba akienda Israeli atakutana na mtu wa Mungu na atamponya ukoma. Akaona ala, hiyo tu, akaondoka akaenda. Alipofika akakosea, akaenda kwa mfalme, mfalme akararua mavazi. Elisha akasikia akiwa kwake mfalme amerarua mavazi. Akasema, ningependa kujua mbona mfalme amerarua mavazi, na aje kwangu huyo mwenye ukoma, na atajua bila shaka kuna nabii katika Israeli. Haleluya. Naamani akasikia kuna nabii, wacha niende kwa nabii. Akajua atafika kwa nabii na mambo yawe rahisi. Alipofika, hata nabii hakuja na ile heshima, hakuja kwa karibu na yeye. Nabii akasikia yule jemedari wa Shamu yuko hapa nje. Nabii akasema, akatuma mtumishi, enda umwambie aende ajichofye Yorodani, mtoni Yorodani mara ngapi? 7, atapona. Naamani aliposikia alisikia vibaya, na akapika mdomo na akakasirika na akasema, ala, mimi nilifikiria atakuja asimame karibu na mimi aniwekee mkono, apitishe mkono wake mahali pangu pa ugonjwa, alafu ataje, aombe akitaja jina la Bwana Mungu wake na nipone. Tena ananituma katika mto Yordani. Na akaanza kutaja mito aliyoijua ya Dameski. Akasema Abana na Faribari, mito ya Dameski, je, si misafi? Siwezi kuoga huko niwe msafi? Akatoka kwa hasira. Wengi wako hivi, hawataki Mungu awapatie kazi, hawataki wafanye kazi ya kuwapatia uponyaji, hawataki wafanye kazi ya kuwahamisha kutoka kwa udongo hadi kwa dhahabu, lakini wanataka tu wawe dhahabu mara moja, afumbe na kufumbua akiwa dhahabu. Kwa Yesu sio shinda mamili, ni kazi. Kwa Yesu asifiwe. Kwa Yesu sio cheza loto, ni kazi. Tutapata tuzo baada ya kufanya kazi. Haleluya. Kwa hivyo mtu akiamua kujitakasa kwa kujitenga na hao, ni lazima atazaliwa mara ya pili. Tunajitenga kwa dhambi wakati tunapokubaliana na Injili. Haleluya. Alafu baada ya kuzaliwa nyumbani mwake Mungu, tena tuanze kuangalia ni wagani wasiomaanisha na wale wanaomaanisha ni wagani. Ukitaka kufaulu, karibia yule amefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kurudi nyuma kama wakina Himenayo na Iskanda, basi tafuta watu wa aina hiyo, watu wasiomaanisha, watu ambao hufanya vile wamejisikia. Nawe pia utabaki ukiwa chombo cha udongo miaka yote. Sasa kujengwa katika msingi wa mitume na manabii kunatufanya kuwa watoto wa nyumbani mwake Mungu. Alafu akasema eti na Yesu Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo ina maana kwamba yeye kama jiwe la pembeni ni jiwe lililo mwanzo wa kufaulu kwa mwanadamu, ni jiwe lililo mwanzo wa kufanikiwa kwa mwanadamu na wokovu wa mwanadamu. Ni lazima mambo yetu yote yafanywe katika Kristo Yesu. Haleluya. Mungu anaweza kuwa amekubariki ukasoma, akakujalia na mambo mengine, lakini kumbuka, kama hauna Yesu maishani, bado uko hatarini. Hautakuwa chombo cha kupata heshima. Heshima yetu inatokana na Yesu tu. Haleluya. Yeye ndio mwanzilishi. Kisha akasema katika yeye, yani katika Yesu, jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Na akasema katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Sasa unaona, ukiangalia hii haya ya mwisho, eti tumejengwa kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Maskani ni mahali ambapo Mungu atakaa, ni mahali ambapo Mungu atatulia, ni chombo ambacho Mungu ataamua kukitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna vile mwanadamu ataheshimiwa kama hana yule ambaye anaanzisha heshima. Ni Yesu ndiye atafanya tuheshimiwe wakati tunamkaribisha akae ndani yetu. Haleluya. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba mwenye kumpendeza Mungu huwa Mungu anampatia furaha, lakini asiyempendeza ataishi kanisani bila kufurahi. Hebu angalia kitabu cha Mhubiri 2 mstari wa 26 peke yake. Mungu anaweza peana furaha.
Kama mtu amempendeza, kwa sababu tayari umemkubali akakaa ndani mwako, wewe umekuwa chombo cha kumbeba. Kitenda mema atahakikisha kwamba amekupa furaha, lakini bado ukitenda mabaya atahakikisha ya kwamba anakupatia taabu. Mahali hapo watu huwa hawaoni ni Mungu ameleta, huwa wanaanza tu kupambana na shetani hata kama shetani hajaleta. Angalia Mhubiri 2:26. Inasema hivi: kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu, ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhia. Hayo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Hapa mhubiri Suleimani anaonyesha ya kwamba kati ya vile vyombo aina tofauti vilivyo katika nyumba ya Mungu, kuna yale Mungu hupeana kwa hivyo vyombo, maana tumegundua kwamba vyombo hivyo ni wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha. Tukitulia hapo kidogo, mtu ambaye anamridhia Mungu, mtu ambaye anampendeza Mungu, mtu ambaye anampenda Mungu, naye Mungu humpenda. Na baada ya mtu huyu kumpendeza Mungu na Mungu akampenda, kuna yale ambayo Mungu humletea mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza mwandishi akasema anampatia hekima. Mungu anampatia hekima. Unajua kukosa hekima pia kunatufanya kuwa kama wapumbavu. Kukosa hekima ni huwa kuna tunyima heshima, kuna tushusha hadhi, kukosa hekima. Kwa mfano, ukiingia katika nyumba ya mtu ama ya watu, labda unafanya uinjilisti na umekaribishwa, ama pengine umetembelea wapendwa, na wakati unapotembelea mpendwa mwenzako wa Kristo, tumezoea kupeana nafasi ili mgeni Mkristo atubariki na maombi, si ndio? Sasa wakati unaingia na unapata hao watu wako kwa meza wanakula, sasa hiyo supu ingali moto ndio inakuwa nzuri, alafu tusimame tuombe. Hiyo ni kupungukiwa. Ya. Ngoja wakule. Na hawatakula umesimama, unaweza kukaa pale. Baadaye mtatoa neno la shukurani ama la amani baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ya, lakini ukipungukiwa na hekima, taomba vile mwingine aliomba mahali pengine. Baba, katika jina la Yesu, tumeingia katika nyumba hii na tumekaribishwa na tumekuta wakikula. Asante Yesu kuwabariki. Mambo yote tutakayoyafanya katika hii nyumba yawe chini ya ulinzi wako. Leta amani. Nani amemwambia hakuna amani kwa nyumba hii? Hiyo si ni kupungukiwa na hekima? Unaanza kuombea watu amani na hujui kama hawana. Alafu akaomba maombi marefu. Hawa wanakula na kuna wengine huko nje ambao hawana chakula, Baba uwapatie. Na watu umewapata kwa meza. Huko ni kupungukiwa na hekima. Sasa unakuwa kero hata kwa wale, kwa sababu ya kupungukiwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akikupenda anakupea hekima. Kukosa hekima kunatufanya hata sisi wenyewe tunalia machozi. Unaweza kuwa na mambo mawili au matatu katika nyumba yako ambayo yanakuangalia wewe kuyashughulikia. Unataka kutengeneza meza kubwa iwe kwa hiyo nyumba, ijapokuwa una kadogo. Sasa unataka kubwa yenye ni aina ya heshima kwa nyumba. Kwa hiyo nyumba kuna mtoto anasoma, mwalimu anaitisha, na umejaliwa tu pesa. Sasa kati ya haya mambo mawili utatangulia nini? Ndio usiaibike na mtoto Na umejaliwa tu pesa, malizana na mtoto, si uko na meza ndogo? Hekima, tumia hiyo meza kwanza ukijipanga kununua ingine. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Lakini sasa mtoto atafukuzwa ukae na yeye hapo kwa sababu uliunda meza moja kubwa ambayo mtu akiiona anaona ni kubwa kuliko hiyo unakuanga nayo, na huwa haukulii chini, uko nayo, ni vile tu si kubwa. Hekima ni nzuri, itakufunika hata aibu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ukiwa hauna hekima utapata mtu ametoka kwa nyumba, anatembea kwa njia, anaona kitu, labda ni nguo, labda hata ni haya mazulia, hizi carpets tumezoea kuweka kwa nyumba zetu, sio dhambi, lakini unapata hata bila hiyo unaweza kuishi kwanza, na una pesa kidogo ambazo ni za kutumia pengine kwa chakula. Unapata umepambana na kitu, umebarikiwa na nguo nyingi na unanunua nguo nyingine, alafu unarudi mbele za Mungu. Mungu, sasa nitalala tu njaa na mimi nimezaliwa nyumbani mwako. Hiyo ni kupungukiwa na nini? Unafanya shopping kwa vitu ambavyo hata hukuwa umepangia. Yaani kwa sababu umeona, ama pengine unatembea na mwenzako ukaona amenunua, na wewe na ile inaitangwa kwa Kikuyu mwegerekanio, kujilinganisha. Umeingia pale, oh, amenunua hii na mimi wacha ninunue hii. Ili tutoshane. Sasa wewe unanunua na huyo amenunua akiwa amejipanga, lakini wewe umeingia tu kwa mpango wake, alafu unaenda kwako unaanza kuambia, pengine wewe ni mwanadada, unaambia baba watoto, tusipochunga leo tunalalia sala ya Bwana. Kumbe mungekula. Kukosa hekima ndio kunafanya mlalie. Mnakosana bure sababu ya kupungukiwa na nini? Sasa Mungu akikupenda anakupea hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ya, hekima hutusaidia kutatua matatizo mengine. Na sasa tumeambiwa ya kwamba eti yule Bwana anamridhia huwa anampatia hekima na vile vile anampatia. Ukiangalia hiyo haya ya 26, tuko hapo wote. Yule Mungu humpenda yeye humridhia. Yaani kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia 1 hekima, 2 maarifa, 3 furaha. Haleluya. Ya. Tukitulia hiyo area ya furaha, kila mtu anapenda furaha. Kama haijakuja tu kwa sababu labda hatukupata njia ya kuileta, lakini kila mtu anapenda furaha na Mungu hupeana furaha. Lakini kabla alete furaha, ni matendo ya kumpendeza ndio yatamfanya atupatie furaha. Na akaongezea akasema, bali mkosaji humpa taabu. Na mojawapo ya taabu yenye mkosaji atapewa ili kukusanya na kututa. Yaani unakusanya unaweka kwa store. Baada ya kuweka kwa store, na Mungu atapata kumpa huyo ambaye Mungu mwenyewe anamridhia. Wewe ndio umefanyia kazi, wewe ndio umekusanya ukaweka kwa store. Alafu Mungu anachukua hizo zenye wewe umefanyia kazi akapatia huyo mwingine ambaye hakufanyia kazi, lakini Mungu anampenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiangalia mambo haya mawili, furaha na taabu, vinatoka wapi? Kwa Mungu. Mungu ndiye anapeana, na anapeana kwa watu tu duniani, na baadhi yao watu wako nyumbani mwake. Kwa hivyo katika nyumba moja kubwa havimo vyombo vya fedha na dhahabu tu. Kwa hivyo vyombo vingine vimefanyika kuwa vya udongo kwa sababu havimpendezi Mungu, havitendi matendo ya imani, na sasa vimesalia vikiwa vyombo vya udongo. Tunaimba, tunaomba, tunatoa, lakini bado ni udongo. Mwaka nenda, mwaka mwingine unarudi, chombo cha udongo. Miaka 5 kanisani, lakini mimi ni chombo cha udongo. Kumbe Mungu ameamua kunipatia taabu kwa maana simpendezi. Haleluya. Ninaamini tunapoendelea kusikia ujumbe unaendelea ukitubadilisha kiasi kwamba tutampendeza mpaka wakati mwingine na sisi tuwe dhahabu. Haleluya. Ukichoka pamoja na mimi kuwa chombo cha udongo, itabidi tu uweze kujikakamua. Mwaka ujao tutashuhudia kuwa dhahabu peke yake, dhahabu tupu. Haleluya. Dhahabu tupu. Ya, hapo umekaa ukipiga macho unaona udongo mahali. Hapo umekaa unaona chombo cha udongo mahali. Anza na wewe kujiangalia, angalia jirani yako. Unaona kama kuna udongo, kama si jirani labda ni wewe mwenyewe, si ndio?
Lakini mwaka ujao ikiwa wote tutalizingatia neno hili, tutakuwa tunaangaliana. Ukijiangalia unaona dhahabu, ukiangalia jirani ni dhahabu, kwa sababu tayari Mungu ameondoa taabu, kwa maana wote tumeamua kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi tukiwa dhahabu tupu. Kwa hivyo furaha inaweza kuja na tena taabu inaweza kuja, lakini inategemea vile mimi na wewe tumechagua. Leo isikuwa katika nyumba ya Bwana hakutoshi. Kuwa nyumbani mwa Bwana peke yake hakutoshi, lazima tuwe tunatumika. Haleluya. Mungu anaweza kufanya mambo yote, tukumbuke neno hilo. Anaweza kufanya mambo yote, lakini kila wakati akitaka kulifanya jambo hupenda kutumia chombo. Yeye hupenda chombo cha kutumia ndio afanye mambo yale anakusudia kufanya. Ni kweli Mungu anaweza fanya mambo yote, ana nguvu za kufanya yote. Kama vinavyoonekana viliumbwa kutokana na visivyoonekana, basi anaweza kufanya mambo yote. Lakini amekusudia akitaka kufanya lolote atumie chombo. Haleluya. Na unaweza kuwa nyumbani mwa Bwana na wewe mwenyewe hujijui na haujui ni wapi unastahili kuwajibika, haujui ni wapi unastahili kumfanyia Bwana kazi, haujui ni sehemu gani. Lakini Mungu kila wakati hupenda kukitumia chombo, na kabla aanze kukitumia lazima chombo hiki kiwe kimetengwa. Haleluya. Ukisoma Matendo ya Mitume 13 kuanzia 1 hadi 2, unapata katika kanisa la Antiokia kulikuwa na watu, kulikuwa na walimu, kukawa na manabii, na maandiko yanasema kwamba eti walikuwa wanamfanyia Bwana ibada, kuomba na kufunga. Lakini ukiangalia haya ya pili inasema, ndipo Roho wa Bwana akasema, nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi ile niliyowaitia. Unaona, walikuwa pamoja, lakini Sauli na Barnaba walikuwa hawajaelewa vizuri kazi ya Mungu ambayo wanastahili kuifanya kwa mwili wa Mungu ama kwa kanisa la Bwana ni ipi. Ilibidi Mungu aseme watengwe, wasiwe pamoja na wenzao, watengwe, wasiishi vile wengine wanaishi, watengwe, ili lolote ambalo wanalifanya walifanye kwa sababu Mungu amekusudia watengwe. Haleluya. Sasa ili injili ihubiriwe, lazima kuwe na mtu wa kutumika. Ili kwetu kuwe na mabadiliko, lazima kuwe na chombo ambacho Mungu atatumia. Na tumepata katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21, vyombo hivyo ni wanadamu. Haleluya. Ungependa kuyaona mabadiliko kwenu, kwako, labda kazini, basi Mungu anataka chombo. Na hivyo ukifikiria kitatoka tu mahali pengine hicho chombo, basi hapo ndio utangojea sana. Lakini Mungu anapenda chombo cha kutumia. Haleluya. Ijapokuwa anaweza kufanya mambo yote, lakini kutaka chombo cha kutumia. Na sababu hizi, ukiangalia Mungu alipotaka kukomboa ulimwengu alitumia mwili ambao umetajwa katika Wakorintho wa pili sura ya 5 ule mstari wa 19. Kristo. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Hivyo ndio hilo andiko linasema. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiukomboa ulimwengu, akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, ili asiwahesabie makosa yao. Naye ametia ndani mwetu neno la upatanisho. Haleluya. Wakorintho wa pili sura ya 5. Tunataka tukasome hapo tena mbio mbio. Haya ni maandiko tunapoelekea kumalizia, ni maandiko ya kututhibitishia ya kwamba Mungu anahitaji chombo. Haleluya. Bila shaka Mungu anahitaji chombo, na chombo hicho ni lazima kiwe kimejitenga. Chombo hicho kisifanane na vyombo vingine. Chombo hicho kiwe cha kipekee. Chombo hiki kiwe chombo ambacho Mungu anaweza kukitumia. Haleluya. 2 Corinthians chapter number 5, tunasoma verse number 19. Inasema hivi. Bado mnafunua? Sawa, tusome. 19. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la Upatanisho. Unaona? Alipotaka kukomboa ulimwengu, yani ili akamilishe kazi ya ukombozi, alitumia chombo ambacho ni mwili. Na mwili huo umetajwa hapo vizuri, alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu. Kwa hivyo kama kuna mabadiliko yatafanyika kwako, ni wakati umekubali kuwa chombo cha kutumiwa na Mungu. Haleluya. Ukitarajia mabadiliko yoyote, hayatakuja kutoka kulia wala kutoka kushoto, ni chombo kipatikane cha Mungu kutumia. Haleluya. Ukikumbuka hicho kitabu tumesoma cha kwanza, Timotheo wa pili sura ya 2 kuanzia haya ya 20, katika nyumba moja kubwa havimo vyombo vya fedha na dhahabu tu, vingine ni vya mti, vingine ni vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina heshima. Na akasema 21, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha matumizi ya kipekee kilichotengwa, kimfaacho Bwana kukitumia, hasa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona Mungu anaweza fanya mambo yote, lakini ameamua atumie kila mahali chombo. Haleluya. Kama kuna mabadiliko yatapatikana kwako, ni wewe ukubali kuwa chombo cha kutumiwa na Bwana. Kama kuna mabadiliko yatapatikana kwenu, usiangalie walio huko, wewe kwanza kubali kuwa chombo cha kutumiwa na Bwana. Haleluya. Kwa hivyo tushaona Wakorintho wa pili 5:19, lakini tunaona tena pointi nyingine, ili aingie Yerusalemu kufukuza wanyang'anyi hekaluni, alitumia punda. Matthew chapter 21. Angalia Mathayo 21. Wakati alipotaka kuwafukuza wanyang'anyi katika hekalu, alituma wanafunzi wake, akawaambia walipokuwa wamekaribia katika kijiji cha Bethfage, maandiko yanasema akatuma wanafunzi akawaambia, enendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na mara mtamuona punda amefungwa pamoja na mwanapunda, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ukiangalia katika haya ile ya 6 hadi haya ya 8, Matthew 21 verse number 6 to 8 inasema, wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wameenda kufanya nini? Kufungua punda pamoja na mwanapunda. Kumbuka hawa walikuwa wamefungwa, na sasa kwa amri ya Yesu wamefunguliwa. Verse number 7, wakamleta yule punda na mwanapunda, na wakati walileta punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Angalia verse number 8. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Ukiangalia tendo lililotendeka hapa halikuwa limewahi kutendeka kwa punda kabla. Punda walikuwa wamefungwa, na mahali walikuwa wamefungwa punda wale hawakuwa na habari ya kwamba kuna mtu anaweza akawajali, anaweza akawatumia. Lakini Yesu akatumana na wanafunzi wakaenda wakaleta punda hao. Maandiko yanasema Yesu akakalia punda mmoja na akaanza safari kuelekea Yerusalemu. Haleluya. Sasa alipokuwa anaelekea Yerusalemu, na maandiko yanasema baada tu ya Yesu kupanda yule punda, watu walitandaza matawi pamoja na mavazi njiani. Na mambo yanayofuata walianza kusema hosana, hosana, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Swali langu ni je, sasa maleso haya pamoja na matawi haya yanayowekwa kwa sababu ya heshima, ni punda wanatandikiwa? Unafikiri hawa watu walikuwa wameona hili leso langu halijawahi kanyagwa na ukwato wa punda, wacha niweke punda akanyage tuone itakaa namna gani? La. Lakini punda alifanyika chombo Cha kumbeba Kristo. Na wakati alipombeba Kristo, heshima ya kutandaziwa vitu njiani ikaingia. Haleluya. Ili Yesu aende Yerusalemu, maana ukienda kuanzia mstari wa 12 utaona akaingia hekaluni akawafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua njiwa, na akawafukuza waliokuwa wanabadilisha fedha, na akapindua meza na viti vya wabadili fedha, akakalia. Vipofu viwete wakamjia mle hekaluni akawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hili neno linatuonyesha nini? Ili aweze kulitetea kanisa ama hekalu lake Yerusalemu, alitaka chombo cha kutumia, akachagua nini? Punda. Unaweza kubali leo ya kwamba wewe uwe chombo ambacho Yesu atatumia kuleta mabadiliko kwako, kuleta mabadiliko kwenu, kuleta mabadiliko kwa jamii na kwa jamaa yako. Kama punda alivyokuwa amefungwa, hivyo ndivyo tulipokuja kwa Yesu, na sisi tulikuwa na changamoto zetu. Tulikuja na vifungo, wengine vifungo vya mateso, vifungo vya magonjwa, vifungo vya umasikini, vifungo vya laana. Tuliishi tukilia machozi kwa sababu tulikuwa vyombo vya kudharauliwa. Tulikanyagwa na maadui, tulikanyagwa na shetani, tulikanyagwa na waganga, tulikanyagwa na wachawi, tuliwekewa madawa na kila kitu kilikuwa kinatunasa, na tukaishi tukiwa na huzuni. Lakini kwa kumpokea Yesu tukawa kama punda aliyembeba mfalme. Maleso yatatandazwa sababu ya yule umebeba, ili ukaweze kutimiza mapenzi ya Bwana, kuanza kubali kumbeba, ili heshima iweze kukuja kwako. Ndio sasa maleso yaanze kutandikwa, uanze kuitwa mheshimiwa. Ni kumbeba Yesu. Haleluya. Na ukumbuke, punda akisha mbeba Yesu hakungekosa changamoto njiani. Njia ina milima, njia ina kona, njia ina mabonde, lakini punda huyu hatuambiwi mahali popote ya kwamba kama wale ng'ombe waliopungua, wale waliokuwa wamebeba sanduku la Bwana, hatuambiwi punda naye alipungua akamwangusha Yesu. Alibaki na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakutana na changamoto, lakini hizo ni za kukupima, hizo ni za kukuthibitisha. Tunaambiwa katika Petero wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 hadi wa 7 hapo, ya kwamba imani yetu iliyo ya thamani kupita dhahabu inajaribiwa kupitia katika moto. Kwa hivyo hata kama umebeba Yesu, utakutana na changamoto, utakutana na majaribu, na ukikutana na majaribu, tafadhali usimwangushe Yesu, maana ukimwangusha Yesu hakuna yule atakudhamini, hakuna yule atakupa heshima. Tunaheshimiwa kazini kwa sababu tumebeba mfalme. Tunaweza kupata heshima kwa jamii kwa sababu tumembeba mfalme. Na kama hujapata Yesu, ole wako. Haleluya. Kama haujambeba Yesu, mambo yataendelea kukukalia ngumu. Hatutakuwa na njia nyingine ya kukusaidia. Njia ile ya kukusaidia tu ni kwamba kubali Yesu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Shida zitakuweko, matatizo yatakuweko, kujaribiwa kutakuweko, lakini tafadhali usimuache Yesu. Vumilia na Yesu, vumilia na yeye, kwa sababu heshima inakuja sababu umembeba Yesu. Utaweza tu kudhaminiwa kwa sababu ya yule umebeba. Watu hawakutandikia punda, walitandikia mfalme. Na kwa sababu mfalme huyo Bwana ajaye kwa jina la Bwana, vile walisema hosana, hosana ndiye mbarikiwa. Na kwa sababu huyo mbarikiwa alikuwa amekalia punda, ilibidi naye punda huyo pia aenjoy maleso. Ilibidi punda huyo aenjoy matawi. Siku zingine hakuwa amewahi kutandikiwa. Kwa hivyo kama unataka kutandikiwa, beba Yesu. Haleluya. Jaribu kujihoji mwenyewe, nina Yesu? Shetani ametuchezea sana, lakini vizuri kujiuliza, nina Yesu? Kama jibu ni ndio, nina Yesu, basi hata kama ninajaribiwa, nisimuache Yesu. Yeye anataka chombo cha kutumia. Na usijali ni muda upi ambao changamoto zinaweza kuwa mbele zako, mradi tu umethibitisha ya kwamba Moyoni mwako umembeba Yesu. Haleluya. Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo anaruhusu yakuje kwetu ili yampatie utukufu. Kwenye Yohana 9, Yesu alipokuwa anatembea na wanafunzi wake wakapatana na mwanaume ambaye amemaliza zaidi ya miaka 40, na huyu mtu hajawahi fungua macho hivi akaona. Alikuwa ni kipofu tangu azaliwe. Lakini wanafunzi wakawa kimbelembele wakamuuliza Yesu, ye Bwana, ni dhambi za wazazi wake ama ni dhambi zake mwenyewe hata akazaliwa kipofu? Maana yale tunayaona dunia hii mazuri yeye hajawahi ona. Umewahi kufikiria vipofu wako na Biblia zao wakijifunza wanasoma kwa vidole hivi? Lakini umewahi kufikiria hata kama wewe unapenda kuona kipindi fulani kwa televisheni ama hata kuona mpira, unafikiria kipofu na yeye pia anaenjoy? Imagine haoni, ni kusikia tu timu fulani ndio inacheza, anasikia kilio cha mdundo wa mpira tu tu, lakini haoni. Kwa hivyo wanafunzi wakaangalia wakaona, kuna mambo sisi tunaona na huyo mtu hajawahi ona. Miaka 40 hii ni kama mateso. Wakauliza Yesu, ni dhambi zake ama za wazazi? Yesu akasema jambo hili halikutendeka sababu ya dhambi zake wala za wazazi, lakini alifanyika hivyo, kazaliwa kipofu ili kazi ya Mungu idhihirike ndani mwake. Alizaliwa kipofu ya kwamba nguvu za Mungu ziweze kuonekana vile zinafanya kazi kupitia ndani mwake. Kwa hivyo changamoto zingine kwetu sisi waumini ambao tunatamani kudhaminiwa, hizi changamoto ni za Mungu kujitukuza ndani mwetu. Haleluya. Sio changamoto zote ambazo ni za kupigwa, zingine anaruhusu zikuje, na anaweza kuziruhusu zichukue muda ukiwa unaomba ya kwamba zisiweko, lakini Mungu anaweza kuruhusu zichukue muda ili kuwe na ushuhuda baadaye. Haleluya. Katika Yohana 11, wakati Lazaro alikuwa amekufa, Yesu akachukua safari kuelekea Bethania. Dada zake Lazaro walianza kwa lawama kumlaumu Yesu. Bwana, karibu, lakini kama ungekuwepo ndugu yetu hangekufa. Hangekufa. Kuonyesha kwamba Yesu umechelewa. Fadhali ungekuja mapema tulipokuambia amegonjeka. Yesu alikuwa amepata habari Lazaro ni mgonjwa, lakini hakuenda saa hiyo. Aliruhusu kwanza Lazaro akae hivyo. Akagonjeka, kafikia wakati wa kulemewa, Yesu hakuenda. Kafikia wakati wa kuanza kusirai, Yesu hakuenda. Hey, wakati ule wa kuweka kwa ambulance, Yesu hakuenda. Na kumbe anafanya hivyo kwa kusudi. Haleluya. Wakati Lazaro alikata roho, kule Yesu alikuwa akaambia watu Lazaro amelala. Mwingine akasema, mwanafunzi mmoja akasema twende tumuamshe. Yesu akafafanua amekufa. Wanafunzi wakashindwa, hata rafiki yako anaweza kufa. Changamoto zinaweza kukuja hata kama una Yesu. Haleluya. Zinaweza kuja. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, lakini akigonjeka hakusaidiwa, akisirai hakusaidiwa, mpaka wakati alikufa. Na tena Yesu akagonga siku ngapi? 4. Ndiye akaenda huko. Oh, saa ingine huwa tunaomba tunasema, Yesu, huwa ninasikia wakati wako ndio mzuri, wewe unakuja kwa wakati wake, lakini leo unaona mimi ni kama kwangu umechelewa, kwa sababu unaona mambo yameenda sana na ni kama hajajibu. Tuelewe ya kwamba anaweza ruhusu hali iwe hivyo, akiipima imani yetu, akiupima uaminifu wetu, akipima uvumilivu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Utajulikanaje kwamba wewe ni mwaminifu usipopitia kwa changamoto? Atajuaje wewe ni wa kuchotwa chotwa na miungu ya dunia kama wakati ule unapojaribiwa hautapewa kipindi cha watu wanaoamini miungu wa dunia wa kujaribu? Utajulikana iwapo utapitia kujaribiwa. Akangojea Lazaro akafa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya nne ndio Yesu akatembea akienda huko tena, umati umemfuata. Wasioelewa watasema, angalia huyu angekuja siku ile. Sasa anangojea mtu amezikwa, ananuka sasa. Hata dada yake Lazaro alisema hivyo, ananuka sasa. Lakini maandiko yanasema katika Yohana 11:35 Yesu akalia machozi. Kuanzia 38 Yesu hali akiugua nafsini mwake Akafika kwenye kaburi. Na kwa sababu alikuwa amewauliza mmemweka wapi, wakampeleka kwa kaburi. Akamuonyesha hapa. Na maandiko yanasema lilikuwa ni pango. Yesu akasema liondoweni jiwe. Lazaro dada ya nini, Maritha dada yake Lazaro akamwangalia Yesu mara mbili. Akamwambia Bwana, ananuka sasa. Kwa maana amekuwa maiti siku, ni kama anafikiria Yesu hajui. Na kumbe kule Yesu aliambia watu Lazaro amelala, amekufa. Mimi na wewe kama punda tumembeba Yesu, lakini ili heshima hiyo ije, lazima tuwe tumepita interview zote ambazo tunafanyishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ati amekuwa maiti mara nne. Yesu akamwambia Maritha, sikukwambia ukiamini tu utauona utukufu wa Bwana? Maritha akasema, Yesu, kama ni hivyo waja. Yaani kwa moyo wa ndani anasema waja tutoe, wewe hujajua. Watu huku kwetu wakikufa siku ya ile ana ufundo mwingine hata hutasimama hapa. Wakatoa jiwe. Akifikiria ni harufu ya maiti ndio itakuwa inatoka. Yesu aliinama tu akasema, Lazaro, toka ndani, njoo huku nje. Na Lazaro akatoka, akatembea akaja nje. Amefunikwa leso kwa kichwa, miguu na mikono imefunikwa kwa sanda. Na Yesu akaambia waliokuwa karibu, mfungueni, mumwache aende zake. Yule aliyekuwa amekufa sasa akawa amefufuka. Mbona Yesu akangojea huyu mtu agonjeke, asirai mpaka akufe, ili watu wasifikirie Yesu ni wa kuponya tu walio wagonjwa, lakini wajue yeye ndiye uzima na huo ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wakati mwingine unaweza muomba Bwana, mwambie Bwana jambo fulani linaenda kuharibika, na yeye anangojea. Oh, Yesu, linaenda kuharibika kabisa. Sasa naona hata landlord ni kama anaenda kuchukua kufuli ya pili aongeze kwa nyumba yangu. Na Yesu hufanyi kitu, na mimi ni wako. Na Yesu anangojea tu. Anaweza ngojea mpaka kufuli, alafu baadaye naye akufanyie muujiza na akufungulie mlango, na ukitoka huko sasa unamwambia landlord ya kwamba nimekuja uende unifungulie nyumba. Umekuja wapi pesa? Ukishika hapa kwa sababu umefanyiwa muujiza, unamlipa ya mwezi huo na ule ujao. Yaani Bwana hungojea watu wajue hali ya udhaifu tuliomo, ndiposa Bwana naye ajitukuze kupitia kwa udhaifu huo. Kwa hivyo kuna kipindi utaomba ukiwa mgonjwa kama Lazaro, na Yesu aseme, saa hii sikuji. Oh Bwana, nimelemewa sasa na sirai. Saa hii sio nzuri nikuje. Wakati utasema sasa Bwana nimekata roho hata siko sasa, anasema huu ndio wakati mzuri wa kukuja. Yaani ndio watu wajue ya kwamba mimi Yesu naweza kufanya mambo makubwa mno na ya ajabu mno kupita muwazayo na muyaombayo. Lakini si Wakristo wengi wanangojea wakati huo. Tunaanza nduru mapema. Ingia kwa maombi, unaomba tena kwa hasira na uchungu. Mungu, majirani husikia kila wakati hapa nikisema unaweza, unaweza. Sasa saa hii nitawaambia nini? Unaweza nini? Na mimi ndio huyu naenda kuaibika. Hayo ni maombi. Mtu ako kwa maombi lakini ameingia kwa vita na Mungu. Hii ushirika naletanga hapa, saa nyingine watu wanasikia makofi hapa, anaweza, anaweza Yesu. Sasa saa hii unaniwezesha nini? Angalia vile hali ilivyo, angalia vile mambo ya aibu yalivyo. Kumbe Mungu anataka awavute hao wenye unaogopa karibu na yeye kupitia kwa shida yako. Lakini tunaanza nduru mapema, na hiyo ndio inazuilia. Haleluya! Kikumbuka lile jibu Yesu alijibu ya kwamba halikutendeka sababu ya dhambi zake wala za wazazi, lakini alizaliwa hivi akiwa kipofu, ndio nguvu za Mungu zijulikane zikifanya kazi ndani mwake. Kuna mtu aliye na changamoto ya, kama wewe umembeba Yesu na una changamoto, wewe ni punda aliye na Yesu. Usimwangushe Yesu, usimwangushe, kwa sababu utakuja kupata tuzo baadaye, sababu umepita milima na mabonde na hukumwangusha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunaanguka mtihani sana. Wakati tunapojaribiwa ndio tunaanguka mtihani.
Wengine wenu niliwaambia juu ya mwanadada mmoja ambaye alikuwa miongoni mwa wanadada watatu. Nikisema mwanadada unaweza fikiri naongea juu ya washirika hapa. Alikuwa mwanamke, lakini alikuwa ameolewa na alikuwa mmoja wa wanawake wachanga. Na katika ile ploti walikuwa wanatoka saa nyingine wanaenda nje wanaota jua. Na kwa hiyo ploti kulikuwa na wazee tofauti na wengine walikuwa ni waume zao. Na kwa ile ploti kukawa na mtu mmoja anafanya kazi ya usiku, bawabu, kwa jina mashuhuri kama Watchman. Sasa huyo naye alikuwa ni mtu na mambo yake, huyu watchman. Maana mke wake alikuwa reserve mashinani, na huyu naye anataka kujua hawa huwa wanakaa hapa, kuna mtu anaweza kuwa na tamaa. Huyu jamaa anachukua mkate anapaka na blue band ya kadogo. Siku hizo kulikuwa na blue band ya kadogo, kalikuwa kanakaa tu kama hii kidole. By the way, ni wakina nani waliwahi kununua blue band ya kadogo? Mpaka saa hii iko. No, naona kuna watu wanajua. Kanakaa tu kama hii kidole, unashika huku chini unafinya, kanaishia kwa mkate nusu. Sasa hivyo ndio huyo jamaa alikuwa anafanya, anafinyia kwa mkate nusu, alafu anapaka, anapaka, anaunganisha, anangojea hao wanadada tu masaa ya saa 4 saa 5 wamekaa pale nje, anaenda kwa pipa ya takataka, alafu anaangusha ule mkate ulio na kabulu bandi kakadoko. Nao wanaanza kuangalia, ai, huyu ni mtu gani? Ukiona zinaangushwa hivi ni kama huko ndani zimejaa. Anakula mpaka anashindwa. Kumbe jamaa hakuli, akikula anakula tu mkate kama mtu wa mjengo. Watu wa mjengo hawapaki mkate blue band. Yeah. Tumewahi kufanya mjengo, si ndio? Huo muda wa blue band hata kama una uwezo hakuna. Wewe unashika kwanza mkate wameharibu siku hizi wameweka slice. Ilikuwa tu mkate ule unasikia block. Unashika hivi, unafunua kutoka juu. Sasa si nzima, ni ile nusu, lakini kanakuwa kazima kadogo. Unafunua huku juu, unashikia huku chini na maziwa huku ama chai ama uji. Unakula, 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 lakini hakuna blue band. Sasa huyo watchman akitaka kukula, yeye angekula hivyo. Lakini ile apime wale wa tamaa inapakwa nini? Blue band ya kadogo. Alafu anaenda kuangusha kwa dustbin wakiwa hapo. Kidogo mwanadada mmoja akajitokeza. Na huyu mwanaume si mkate tu alikuwa anafanya hivyo, kwa sababu angechukua mguu wa ng'ombe. Ile Michelin ya siku hizi. Firestone. Mguu wa ng'ombe. Si unajua wengine wanaita tairi. Alafu anachukua anaenda anaweka kwa jiko, makaa ya jiko. Na hao wanadada wakiwa hapo nje, unajua sasa kamoshi kakitoka, harufu ikitoka haikwambii ni mguu, inasema tu ni nyama. Ni nyama. Mwanadada mmoja pale nje naye akasikia, kila wakati nyama inanuka kwa hii nyumba. Harufu ya nyama inanukia. Na mara nyingi yeye hutupa mkate ukiwa umepakwa nini? Mi naona kama hiyo nyumba, kama ninaweza kuwa mimi ndio mwenye kuishi hapo, sitaumia. Huyo mwanadada akadanganyika, akaingia katika mtego. Kumbuka mke wa huyu ako wapi? Huyu sasa akawa ndiye mlinda nyumba ya wenyewe. Anaingia akitoka, lakini ni mlinda nyumba. Sasa tu vyombo si tutaoshwa, mashati kuosha nayo. Lakini wakati alichukua muda akaona kumbe ndani, ukiwa ndani unakula poflo hivyo, lakini blue band ilikuwa inatupwa wapi? Haya, kile kinanukia ndani sio msoga wa ng'ombe, ni mguu. Lakini kwa bahati mbaya huyu mwanadada kugundua hiyo hasara, na ikawa tena mume wake amegundua huyu si mwaminifu na akamfukuza. Akitaka kwenda sasa aishi hapo, maana hapo ndio kumeharibikia. Tena mwenye nyumba kutoka nyumbani naye, simuangushe Yesu kwa sababu ya kujaribiwa. Haleluya. Harufu ya mguu ikamtoa kwake. Na wewe ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Yesu? Ni nini? Ni mauti? Ni uzima? Ni wageni? Ni malaika? Ama ni nini? Basi kile ambacho unafikiria kinaweza kukutenga na Yesu, ni vyema ukikatae siku ya leo, maana hakuna aliye mkuu kuliko Yesu.
Wewe ni punda umebeba Yesu. Heshima zako zitaendelea kuwa kwa sababu ya yule umebeba. Haleluya. Kwa hivyo haitajalisha umekaa miaka mingapi ukiwa katika hali ya chombo cha udongo, unaweza fanyika wa heshima, unaweza fanyika wa dhahabu. Tumegundua kwamba ili aingie Yerusalemu kufukuza wanyang'anyi ya hekaluni alitumia nini? Punda. Kwa hivyo bado yeye anahitaji nini? Chombo cha kutumia. Haya, ili awape Wayahudi ushindi dhidi ya Wamoabi na Waedomi na Waamoni. Mnaelewa haya mataifa matatu yalishikana kwenda kupigana na Wayahudi. Waedomi ambao walitoka mlima Seiri, Wamoabi pamoja na Waamoni, wachukuu na watoto wa Lutu. Nimeita wachukuu na watoto wa Lutu, yaani walizaliwa na binti za Lutu. Si walifaa wamuite Lutu babu, lakini tena ni watoto wa Lutu kwa sababu yeye ndiye alizaa na binti zake. Kwa hivyo ni wachukuu tena watoto wa Lutu. Makabila ambayo imebeba kalaana kaina yake. Wakashikana watatu waende washambulie Wayahudi. Lakini ili Mungu awapatie Wayahudi ushindi dhidi ya hayo mataifa na dhidi ya hao wafalme, alihitaji waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Second Chronicles chapter number 20. Mambo ya Nyakati za Pili sura ya 20, tunasoma verse number 21, yani mstari wa 21 hadi 22, na hapo ndipo tutakuwa tunamalizia. Inaweza tusaidia tu kukumbuka ya kwamba Mungu anataka chombo. Sura ya 20 mstari wa 21. Maandiko yanasema hivi, 21 to 22. Nasikia watu bado wanafunua makaratasi, kwa hivyo kidogo ninaweza kuwapatia sekunde 2-3. Mambo ya Nyakati za Pili sura ya 20 mstari wa 21 hadi 22. Basi tunasoma: wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii, nimesoma 20. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Akasema mstari wa 21, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka watakao mwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunaposoma mstari wa 22, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka wavisi yao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuwa juu ya Yuda, nao wakapigwa. Bwana abariki neno lake. Yaani huo ulikuwa wakati mgumu sana, kwa sababu mataifa matatu yameshirikiana, wafalme wao, majemedari wao, wanajeshi wao, na wanavamia mtu mmoja ambaye ni Yuda. Na Yehoshafati alipopata habari, maandiko yanasema alifadhaika, akaomba, akamuuliza Mungu ya kwamba ni nani awezaye kupigana na watu hawa? Ni wewe tu ndiwe tunatazamia, ni wewe peke yako uwezaye kutuokoa kutoka kwa mikono yao. Sasa maandiko yanasema Mungu akatuma nabii akamwambia, hauna haja ya kuogopa kwa sababu hata vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Lakini nabii akamwambia, Bwana anasema ninyi mtajipanga tu, msimame mahali penu, utawapanga majeshi kana kwamba watapigana, alafu mtaweka waimbaji na hao ndio watakaokuwa mbele. Alafu waimbaji walipoanza kuimba, maandiko yanasema Bwana akaweka wavisi yao, yani wale wa kunyemelea. Na unasikia kwamba hao wanaofisia sio jeshi la Yuda, Yaani Mungu mwenyewe alikuwa ametuma jeshi lake ambalo Waamoni hawangeliona, Wamoabi wala wa mlima Seiri, wa Edomi hawangeliona, lakini Mungu akaliweka. Na wakati hawa walianza kumuimbia sifa, maandiko yanasema kumsifu kwa sababu ya uzuri wake. Angalia mpendwa, wanamsifu kwa uzuri wake wakati gani? Ni wakati upi huu ambao wanamsifu kwa uzuri wake? Imagine umezingirwa na maadui, umewekwa katikati, umewekwa kwa mateso, labda katikati ya magonjwa, labda katikati ya madeni, labda katikati ya shida, alafu saa hiyo unaanza kumsifu Bwana kwa uzuri wake. Unamsifu, unasifu wakati ule mambo si mazuri. Sio Wakristo wengi huwa tunafanya hivi. Wakati wa shida ni wakati wa kulia. Wakati wa shida ni wakati hata wa kujitenga na Wakristo. Mikutano muingii, kanisani muingii kwetu. Sasa sisi ndio vyombo ambavyo tunatarajia Bwana atufanye waheshimiwa. Sio, ni hatari. Bwana atufanye waheshimiwa wakati mashida yamekuja. Sasa hatuendi kanisani. Wakati mashida yameingia, hatuingii kwa maombi. Wakati mashida yameingia, hatuingii hata kwa kufunga. Wakati mashida yameingia, hatuna sifa vinywani, tuna kilio, tuna kulalamika, tuna kukata tamaa, tuna kuvunjika moyo. Tutasalia tukiwa vyombo vya udongo tu. Lakini angalia hawa wamezingirwa na matatizo mara tatu. Waedomi tatizo la kwanza, Waamoni tatizo la pili, Wamoabi tatizo la tatu. Na hawa watu walikuwa wanaogopewa, hawakuwa wepesi. Wakati Yefta alitaka kuenda kupigana na Waamoni, alijua anaenda kupigana na watu gani. Hakuamuka tu anaenda kupigana. Aliweka nadhiri, akaambia Mungu, mimi ukinipa ushindi kule naenda, nikiwashinda Waamoni, maana ninajua wao ni wa aina gani, nikiwashinda kile kitani lake nikirudi ndio nitakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kujua ni taifa la aina gani hilo. Kwa hivyo hilo ni tatizo kubwa ambalo litaonekana kama jitu ndani ya maisha yetu wa Kristo. Lakini kwa sababu tumembeba mfalme, lakini kwa sababu tumembeba Bwana wa majeshi, hatustahili tuweze kumwangusha. Tusimweke kando sababu ya matatizo, tusimweke kando sababu tunajaribiwa, tusimweke kando sababu tumegonjeka, tusimweke kando sababu tunatengwa na watu wa jamii, lakini tuhakikishe ya kwamba tumesimama, tumejipanga mahali petu, tutende linalotufaa, tufanye tunaloliweza. Yote fanya kwa imani, mahali ushindi utatokea hata hautajua. Bwana Yesu asifiwe. Kumtukuza Bwana kwa uzuri wake. Wakati mambo yameharibika, tunamtukuza Bwana kwa uzuri wake. Haleluya. Tumezaliwa watu tumezaliwa katika jamii tofauti. Kwa hivyo katika hizo jamii kuna mambo mengi tumejifunza. Kuna jamii ambazo zinapoandaa chakula zinapika na mafuta yale ambayo ni ile ya liquid, yale ya tunaita salad, na kuna jamii zingine zinatumia yale mafuta ambayo ukichota unafikiria ni ugali. Ni yote ni ya kupika. Alafu unajikuta hiyo ndio umenunua kwa duka, pengine umebarikiwa na shilingi 20 umenunua haya. Kuja unapikia mara ya kwanza. Mara ya pili ukienda kuweka kwa sukuma unapata mafuta yameisha, lakini inabidi uongeze na kakaratasi ka nylon. Siku hizo nylon ilikuwa haijapikwa marafuta. Unafunika hizo mboga, ndio hayo mafuta yenye yangekwama kwa karatasi ijiongeze wapi? Sasa hiyo mambo yakiwa yameharibika, wacha kulaani. Wacha kulaani nchi, wacha kulaani serikali, wacha kulaani Mungu. Wewe unaposupport mboga zako na karatasi ambayo ilikuwa na mafuta jana, unaongea uzuri wa Bwana. Asante Yesu kwa sababu hata kama sina pesa za kutosha, lakini umenipa chakula. Ninakushukuru wewe ni Mungu. Nitakula hizi mboga, lakini najua wakati mwingine nitanunua mafuta mtungi. Unamsifu kwa uzuri wake. Lakini angalia Mkristo wa sasa, yale maneno yatatajwa hapo, hata shetani mwenyewe atashituka. Atashinda, huyo ni muumini kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ati hii ndio huwa tunaambiwa ya kwamba tukitoa fungu la 10 mambo yatabadilika. Sasa hii ndio mabadiliko. Kutoa fungu la 10 na mafuta yatoshi kwa mboga hii, sasa ni nini? Mwezi ujao yule ataona nimetoa atakuwa ameona pepo. Mimi nitafanya vile najisikia. Hiyo inaonyesha wazi ya kwamba kama Yehoshafati Tumeanguka mtihani. Tunahitaji kuwa tofauti. Aliambiwa mtapanga jeshi na upange waimbaji, wakianza kuimba ni kutoa sifa, wamsifu Bwana kwa uzuri. Lakini imagine wanamsifu kwa mazingira gani? Wamekuwa surrounded na maadui, lakini wanasifu, wanamwambia wewe ndio Bwana wa majeshi, wewe ndio wa kutupigania, tunakuamini, tunakungojea. Haleluya! Yeah, Bwana anataka wakati mambo yameharibika kabisa ndio unaimba e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Saa ile umefutwa kazi. Haleluya. Saa ile kazi imeisha, unauliza boss, umenipa barua kweli, kazi imeisha, unaweza kunipa kanafasi kidogo tu hapa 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 kwa hiyo ofisi yako? Unajua atakuangalia afikiri umeruka kichwa, sababu kama kazi imeisha watu wengine huwa wanaenda hata kujinyonga. Alafu unamwambia sitafanya kitu mbaya, nataka kumsifu Mungu. Alafu unaanza asante kuniinua, oh Yesu pokea sifa. Sasa hiyo umeshika barua ya kuachishwa, unamsifu Bwana kwa uzuri. Haleluya. Unamsifu wakati mambo yameharibika, umezingirwa na mabaya, lakini unamsifu. Bosi atakuangalia aseme, ai fulani, kuachishwa kazi kumekufanya uruke kichwa. Sijaruka kichwa boss, mimi sijaruka, namwimbia Bwana kwa utukufu wake, kwa uzuri wake. Akikuuliza hiyo unamaanisha nini, unamwambia namaanisha kwamba Bwana alisema atanitoa kwa utukufu mwingine na aniweke kwa mwingine. Kwa hivyo kabla aniweke kwa huo wa juu, ametangulia kunitoa hapa kwako. Sasa najua ninaenda kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unamsifu Bwana kwa uzuri, lakini saa hiyo ndio utaona wale ambao watabaki vyombo vya udongo hapo. Kazi imeisha na dhabihu nilitoa, zaka nikatoa, alafu organizer akasimama nikatoa maendeleo kwa uinjilisti 10 ya mwezi huwa natoa. Huyu ni Mungu gani huyu? Hakuna kitu nitatoa siku ingine. Ala, na unasahau ya kwamba ili ufanyike kuwa chombo cha dhahabu lazima uwe umetembea na Yesu, lazima umbebe yeye. Kwa hivyo chombo kitakachodhaminiwa ni kile kitavumilia mawimbi na dhoruba kikiwa bado kimembeba Yesu. Umepitia mengi, lakini kama bado umembeba Yesu, salia na yeye. Kwa maana kudhaminiwa kwa punda ni wakati alimbeba Yesu. Haleluya. Nimekuonyesha aina tatu, aina nne ya mambo ambayo Mungu huangalia. Akitaka kukomboa alitumia mwili ambao tunaujua Kristo. Kuingia Yerusalemu kuondoa wanyang'anyi hekaluni alitumia punda. Tumekuja kuona ili awape Wayahudi ushindi dhidi ya hayo mataifa alitumia waimbaji. Swali langu ni je, utakubali kutumika? Haleluya. Uko tayari kutumika? Ni wangapi watakaa na Yesu hata kikiumana? Huwa nasikia vijana wakisema kikiumana. Sawa. Yesu aangalie hiyo mikono. Nitawaomba tusimame. Hiyo mikono Yesu aiangalie na aweze kutufanya kweli tukae naye. Wacheni tusimame kwa miguu yetu wapendwa. Tunataka tukaweze kuenda mbele za Bwana kwa njia ya maombi. Tutaabudu kidogo, kila mmoja ana